Je, Paris ataanzisha mahusiano na huyo kijana wa kuitwa Rizi anayeuza vifaa vya magari pamoja na pikipiki? Na wakati huo Paris alikuwa na bidada fulani hivi Zubeda, walikuwa wapo njiani, na ndipo sakasaka hili likatokea ya kwamba kuna kijana alionekana kuvutiwa sana na Paris. Sasa je, Paris atafall in love kwa mara nyingine tena kwa maswahibu yote yaliyomkuta kwenye maisha yake? Mimi nawe hatujui. Basi karibu sana katika hii sehemu ya tatu, mzigo uliotayarishwa na kuandaliwa na mwandishi Lisa Mwala. Mimi naitwa Anko J, na hii ni Ankojay Simulizi. Bwana, karibu tupate kuenjoy huu mzigo wa TINDER. Tulianza kuondoka. Zubeda akasema, bwana isikiliza, yule kaka ni Rizwani, huwa wanamuita Rizi. Nikasema ah, okay. Ni mkaka mwenye kipato chake tu, na lile duka hapa unaliona ni la kwake, na pia na gari. Bwana sasa sikiliza, yule mkaka akakuona na kwambia kachanganyikiwa. Mimi hapo kwanza nikashtuka, nikasema mie? Ndio ni wewe. Yaani hapa unavyokuambia anakutaka hivyo. Maana kaniita kaanza kuniuliza sijui kuhusu wewe, na akasema kwamba anakutaka. Hivyo mtu yote hapa Mafinga asikufate. Na akasema kama unaweza jioni basi twende mahali tukaongee naye. Mimi hapo mjini nikakumbuka mambo walionifanyia wanaume. Ah, we, yanatosha ise. Nikasema sikiliza dia, mimi wanaume hapana. Hey, kisa nini sasa na wewe? Nikasema wamenitenda sana. Kiukweli mimi siwezi tena kuwa naye. Sasa nilipozungumza hivyo, unajua Zubeda alinicheka. Akasema hii, wewe unajua nilivyokuona nikakupenda, unaonekana kama ni mjanja sana, lakini sasa hivi nakuona kama vile hagi mshamba nawe. Hivi kwani mnawapa wanaume muda kiasi kwamba mpaka wanawaumiza? Hivi mwanaume anakuumizaje sasa kwa mfano? Unaruhusu vipi mwanaume aingie moyoni mwako mpaka anafikia hatua ya kukuumiza? Mimi nawashangaa nyie mjue. Kwa hiyo hiyo mioyo yenu hainaga kazi nyingine. Dia, mwanaume kuwa naye kwa malengo. Unaijua malengo wewe? Nikasema yeye anajua. Unakuwa naye kwa malengo yako, sio kimambo ya kimapenzi. Unapenda alichokuwa nacho, sio mapenzi yake. Kabla hujaanza naye mahusiano, unaweka kwanza matabia yao machafu machafu akilini mwako. Kisha unaishi naye kimahesabu. Usimpe muda sana. Eti kila muda unachati naye. Sijui baby nini na nini. Baby sijui kila mara, sijui mko pamoja, sijui ukilala naye, sijui hii unajimaliza we. We hakunaga mambo hayo siku hizi. Ukiwa naye ndo baby, weka masilahi yako mbele. Mfano umekuja kutafuta maisha hapa Mafinga, na umekuja na nyota, na ulivyoumbika hivyo, na una sura. Yule kijana ana ringaga we yule. Lakini kakuona tu ameshoboka na wewe, dia ndugu yangu na nyota. Nyota yako itumie mchana kweupe, mchune yule. Mchune pesa zake mpaka asikie kiungulia. Mimi sasa hapo Zubeda anazungumza hapo, mimi nikacheka. Zubeda akasema haya, tumefika shoga. Nilitazama nyumba, ilikuwa ni kubwa, lakini ilikuwa ni chakavu mno, yani imechoka choka. Choo kilikuwa kiko nje na nyumba ilikuwa haina fence. Pia kulikuwa kuna kajiko kakuni kapo nje. Yaani ni yale maisha ya kijijini, lakini mimi kusema ukweli nilishukuru sana, maana nimepata pa kuweza kuweka ubavu wangu. Zubeda alifungua pale kufuli. Tukaingia hapo nyumbani. Kwenye hiyo nyumba hakuna umeme. Sebuleni kuna viti vya mbao vinne pamoja na meza ya mbao na mkeka. Tulienda moja kwa moja kwenye chumba fulani hivi, kilikuwa kina kitanda futi 4 kwa 6. Nadhani chini kulikuwa kumesilibwa na ukutani kulikuwa kuna magazeti yamebandikwa bandikwa mengi. Zubeda akasema hili ndo ghetto sasa. Hili ndo ghetto la Daagi. Nikasema sawa. Zubeda akaniambia haya, unaona haya maisha utayaweza wewe? Nikasema mie tena nitayaweza. Akasema unajua bibi yake Agi anapenda sana pesa. Nikuibie tu hiyo siri. Kama una pesa za kuleta hapa nyumbani shogangu, mbona utapona pachungu? We mfikirie Rizi tajiri yule upate na kazi basi. Nikasema nitatafuta kazi tu bana. Hey, shauri yako. Haya. Zubeda aliniambia hivyo, simu yake ikaita. Yeye alikuwa na kasmart lakini ni kadogo ka Tecno.
Akaongea pale nikasikia anasema nakuja sasa hivi. Akakata ile simu. Zubeda akaniambia sikiliza dia, kuna dili huko, acha mimi nikapige pesa. Nipe namba yako. Basi nikampa pale namba yangu. Akasema haya bye. Kweli Zubeda aliondoka zake. Mimi kusema ule ukweli, nilimtafakari Agi, nikamtafakari na Zubeda. Agi alionekana ni mpole sana, lakini huyu Zubeda, huyu alikuwa ni mcharuko plus. Nikajilaza pale kitandani ambapo kulikuwa kuna kigodoro kimechoka choka hivi, nikawa nawaza sana namna kuanza maisha hapa Mafinga. Mara ghafla simu yangu iliita. Namba ilikuwa ni ngeni. Nikasema nani tena, ikabidi nipokee. Nikasikia hello Paris, uko poa wewe? Ilikuwa ni sauti ya mkaka. Nikasema niko poa, samahani namba ngeni, wewe nani? Mimi naitwa Rizi. Mungu wangu. Kwanza nikashtuka. Akasema ya, unajua nimefurahi sana kwa wewe kuweza kukubali kuonana na mimi leo. Naomba tu uniambie saa ngapi nikufuate hapo kwenu, maana mimi napafahamu hapo, mimi ni jirani kabisa na nilikojenga mimi. He? Mie nimekubali. Unajua nikajua kabisa Zubeda ashagawa mpaka na namba yangu ya simu. Kiukweli sikupendezwa na hili swala kabisa. Sijapata kitu kwa hawa wanaume zaidi ya maumivu makali. Leo hii nimefika tu eti nianze kwenda kwa huyu mkaka. Hata kama ndo na nyota ya kupendwa, hapana ise. Nikamwambia sikiliza Rizi, mimi sijisikii poa. Sijisikii poa kabisa, nina uchovu na uchovu wa safari na najihisi kama nina homa. Oh, pole, kwa hiyo nilikuacha upumzike. Nikamwambia naomba ufanye hivyo. Unajua nilitamani sana tukae tuongee nini pia tujadili masuala la kazi, maana rafiki yako amesema kwamba unahitaji kazi ya kufanya. Mimi kusikia kazi tena nikasimamisha pale masikio nikamwambia kwani Rizi kuna kazi gani? Kwani kuna kazi mahali au? Ya, mbona kazi zipo tu, lakini nilihitaji nijue kwa kina kuhusu wewe kwa kuonana, ili nijue na kuweka wapi nini na nini ili mambo mengine yaendelee. Nyie hapo Rizi aliniteka, yaani aliponiambia tu kazi aliniteka. Nikasema basi okay, ngoja nioge nipumzike kidogo, nimeze na Panado, labda nitajisikia niko poa. Okay sawa basi baadaye. Nikamwambia okay poa. Nikakata hii simu. Unajua mpaka nikawaza, huyu kweli anataka kunitafutia kazi au gia tu ndio kutaka kuniingia? Nikaona okay, acha nioge nimpigie Agi kwanza. Nikampigia Agi, Agi alipokea, nikampa pale mchapo. Akasema mkaka yule anaga mazoea sana na watu, japo nasikiaga ni muhuni, ila kama kasema mambo ya kazi, acha tukaonane naye. Nisubiri mimi jioni nikitoka tutaenda. Nikamwambia okay sawa Agi, lakini bibi vipi akiona tunatoka jioni? Awe mimi bibi yangu hana shida. Mimi hapo ni kama najilea tu, hivyo ondoa shaka. Nikasema sawa. Kiukweli msikilizaji, unajua nilitafakari maisha, lakini nilijiahidi ya kwamba sitaki mwanaume kwa sasa. Sitaki hata kusikia. Nilijipumzisha zangu pale na kausingizi kakanipitia. Nilikuja kuamka majira ya jioni, nikaoga. Agi naye akafika akajiandaa pale mida ya saa moja moja hivi, alinipigia simu. Rizi akasema kwamba anataka kunifuata. Mimi nikamwambia hapana, niambie tu nikukute wapi, mimi nitakuja. Rizi akaniambia okay poa, ngoja basi niende mahali kisha wewe uje. Nikamwambia okay sawa. Baada ya muda kweli akanitumia message. Akasema njoo hapa Merini Hotel. Nikamwambia Agi, bwana tumekutana sehemu fulani. Agi akasema, kijana kweli anataka kukuonesha kwamba anazo. Unajua hiyo Merini hiyo ni hoteli kubwa hapa Mafinga. Mwambie poa, mwambie poa anakuja. Nikasema okay sawa. Nikamjibu hivyo sasa Rizi. Tulitoka pale na Agi wangu kwa mguu mpaka hapo hoteli. Tulipoweza kukaribia nikamjuza kwamba nishafika. Akanielekeza alipokaa, nikamwambia nakuja. Vile tulitembea kwa miguu, tulikuwa tuna vumbi ya isias kwambia mtu. Kumbe Agi alikuwa na kitambaa bwana. Kile kitambaa kilikuwa kina maji maji na alikuwa na mafuta yake mwenyewe ameyabeba. Akanipa pale tukajifutafuta kisha tukaingia. Tulimuona Rizi yuko mezani, tukaenda pale tukamfuata alipo. Rizi alitabasamu kuniona akasema, nilijua nilikuona kwa mbali mrembo, kumbe kwa karibu ni mzuri zaidi hivi. Mimi nikacheka tu nikamwambia hebu niache bwana. Rizi naye akacheka, akamsalimia pale Agi pia. Mara mhudumu alikuja. Rizi akasema agizeni mnachokitaka. Basi tulitazamana pale. Tukaangalia pale menu, tukaagiza pale msosi. Huku Agi alikuwa ameagiza bia. Mimi si unajua tena situmii bia, nikawa nakunywa tu juisi ilinitosha. Rizi alikuwa na furaha muda wote.
Akaniuliza kuhusu mimi, mimi nikampa simulizi kama nilikuwa nimempa Agi. Rizi alijikuta ananionea sana huruma. Akaniuliza elimu yangu, nikamwambia mimi nimemaliza form 6. Okay, sawa basi, kuna mamangu mdogo ana biashara zake, nitaongea naye akuweke kwenye moja ya ofisi yake, sijui unaonaje? Nitashukuru sana. Basi kweli tulipiga sana story pale. Tukala na kunywa mpaka mida ya saa 4 hivi usiku. Na kisha tukamwaga kwamba tunataka kurudi nyumbani, akasema sawa. Basi niwapeleke. Kweli Riza aliturudisha na gari yake mpaka nyumbani. Agi alimshukuru akashuka, na mimi nilivyotaka kushuka Riza alinishika mkono. Nikabaki pale, akaniambia Paris, nimefurahi sana sana kuongea na wewe na kukaa na wewe leo. Nisiwe mwongo, nimeenjoy company yako na nimekupenda sana sana sana. Natamani kuongea mengi na wewe lakini muda umeenda na wewe utachelewa. Nimeenjoy pia maana nina stress za maisha sana. Hivyo nilivyokaa tu na wewe nimejisikia faraja, na ulivyosema swala la kazi utanitafutia, umezidi kunifanya nizidi kukuona wewe ni mtu special sana katika maisha yangu. Hapo niliongea hivyo maksudi kusisitiza swala la kazi, maana najua wanaume wanapenda sana kusifiwa. Riza akasema okay, usijali, mimi nitafanya kila niliwezalo kwa ajili yako Paris. Usiwe mnyonge, hayo yaliyokukuta ni mapito tu ya maisha. Mimi nipo bega kwa bega na wewe, na ndio maana nitapenda sana usizoeane na wanaume wengine hapa mjini. Unajua wanaume hapa ni washenzi sana, watakudanganya na vijisenti vyao vya mbao au kilimo, lakini wanataka tu wakupate tu. Usiwe na shaka na mimi. Mimi huwa ni mtu mwaminifu sana. Sasa unisaidie basi nipate kazi niishi vizuri. Kwa nini sikusikilize? Asante sana. Naomba basi mimi niwahi. Okay, poa. Rizi hapa akafungua dashboard yake akatoa pale kibunda cha pesa. Akahesabu pale wekundu kadhaa na kisha akanipatia, akasema hii ni matumizi. Nikamwambia jamani asante. Nilimkumbatia pale Rizi, alifurahi mno. Nilimwaga pale na kisha nikashuka. Yeye aliondoka zake na mimi nikaingia ndani. Nikakuta pale Agi alikuwa ananisubiri sebuleni. Nilipoingia tu akasema, imekuwaje huko? Agi aliponiuliza mimi nilimueleza. Huku kipande cha pesa nikawa nimefanyaje, nimekiruka. Sikusema kama Rizi amenipatia pesa. Sasa Agi akaniambia wewe mkomalie akutafutie hiyo kazi kwanza, mengine hayo baadaye. Nikasema sawa. Bibi hakurudi hata hiyo siku. Siku iliyofuata Rizi bwana alikuwa ananichatisha mno. Mimi namjibu kama kawaida, anaomba tutoke usiku. Mimi nikaona mbona hajaongelea mambo ya kazi? Nikampa sababu, bwana mimi naumwa. Siku nne zilipita, yeye anataka tuonane tu, mimi nampiga chenga. Wakati huo nilikuwa nashinda tu kutafuta kazi madukani, migawani huko natafuta kazi, yaani ili mradi tu nipate chochote kitu cha kufanya. Katika hangaika hangaika yangu nikaenda kwenye hoteli fulani hivi kuomba kazi. Nilifika pale nikamuona mhudumu. Nikamuulizia pale meneja, akasema nimsubiri anaenda kumuita. Nikiwa nimekaa pale akaingia Rizi bwana na wenzi hao wawili. Unajua kwanza Rizi alishtuka kuniona. Akanifuata, mimi nikamsalimia. Akaniambia unafanya nini hapa Paris? Ina maana umeshapata wanaume huku, eh? Mpaka hapo yaani uko hapo unamsubiria mwanaume? Paris, mimi unaona sifai au ni vipi? Nikamwambia sikiliza Rizi, mimi niko hapa kutafuta kazi. Namsubiri manager tu hapa. Unataka unafanya kazi hapo hoteli? Nikamwambia sina kazi, nahitaji pesa. Lakini mbona mimi nilikwambia nakutafutia jamani? Rizi umekaa kimya. Unategemea nini? Mimi nimekuwa nikikuita tuonane, lakini wewe umekuwa ukinipa mimi sababu. Sasa mimi ningefanyaje? Ya basi ndio hivyo, niko hapa nasubiri kazi. Nisikilize Paris. Naomba sana usitishe hilo zoezi. Huwezi kufanya kazi hapa. Wanaume hapa ni wengi sana. Tafadhali naomba basi niongee mimi na mama mdogo basi sasa hivi, na wewe usikie hapa mbele yako. Ukifanya hivyo basi nitakusikiliza. Rizi kweli alivuta kiti akakaa, akapiga pale simu kwa mamake mdogo akiuliza nafasi za kazi. Waliongea na kisha Rizi akakata ile simu. Akasema nimepata kazi ya kuuza duka la kilimo. Nikamwambia sawa, asante. Mshahara ni shilingi 50,000 kwa mwezi. Kiukweli niliona ni ndogo, lakini angalau kuliko kukaa bure. Na amesema uanze kesho, na uzuri ni kwamba hilo duka lipo karibu na duka langu. Sasa Rizi aliponiambia hivyo, kusema kweli mimi nilifurahi sana. Basi tulipiga pale story.
Akaomba nihamie meza yao, nikafanya hivyo. Meneja alikuja nikamwambia bwana mimi nimegairi. Basi meneja aliondoka zake. Rizi aliweza kunirudisha nyumbani usiku. Kesho yake nilienda kwa shangazi yake kama nilivyokuwa nimeelekezwa, na akanielekeza. Basi kazi pale nikaanza. Duka lilikuwa lina vitu vingi vya kilimo kuanzia mbegu, mbolea, yale mamashine yale kumwagilia na vitu vingine vingi tu. Na duka lilikuwa liko busy sana kiasi kwamba niliona mshahara sasa ni mdogo sana. Lakini Agi alinishauri kwamba nijiongeze, niwe naongeza bei vitu, alafu cha juu niwe nachukua. Kwa nilifanya hivyo. Na vile mzunguko wa biashara ulikuwa ni mkubwa, basi nikawa na hifadhi vipesa kusema ule kweli. Wiki mbili zilipita, hapo Rizi anasisitiza mno nimkubali. Yaani hapo kila siku mchana msosi ni yeye, na jioni pia nauli ya bodaboda ni yeye, au sometimes ananipeleka yeye mwenyewe. Lakini huwezi kuamini msikilizaji, moyo wangu ulikuwa hautaki kabisa mambo ya wanaume. Tena hapo wengi wao wakisema kwamba Rizi alikuwa hajatulia. Agi na Zubeda walinishauri tofauti tofauti, wakawa wanasema wewe mkubali, lala naye, ila usimweke kwamba ndo mpenzi wako. Yaani usimweke kama ndo mpenzi wako wa maisha. Nikaona okay, sawa. Ilibidi nimwambie kwamba nimekubali kuwa naye ili tu asije kanisaliti Rizi. Nyie mnaweza kuamini kwamba Rizi alifurahi sana na kaomba Jumamosi baada ya kutoka kazini kwangu tutoke nje ya Mafinga tukafurahie penzi letu huko, maana Jumapili huwa siendi kazini. Mimi nikakubali. Jumamosi baada ya kazi nilienda nyumbani nikajiandaa, nikamwaga Agi na kisha nikaenda tulipokuwa tumekubaliana kuonana. Alikuwa ni dukani kwake. Nilipofika dukani nilimkuta Rizi yuko na mdada fulani hivi. Sikuwa nimewahi kumuona kabla, ila alikuwa ni mzuri. Nikamsalimia yule dada, alinitizama tu hakujibu, na kisha huyu akaondoka zake. Nikasema, Rizi huyu ni nani? Mbona hajajibu salamu yangu? Rizi akaniambia, achana naye, ni mjinga tu huyo. Alafu sio mtu wa kuweza kukutisha huyo wewe. Nikasema nikamwambia okay sawa. Rizi akamuita pale muuzaji wake, akaongea naye na kisha sisi tukatoka sasa. Nikauliza tunaenda wapi? Rizi akaniambia tunaenda Iringa mjini baby, nataka tukale bata huko. Ui jamani, si ndio nilikotoka mimi huko. Sasa itakuwaje? Yaani hapo sasa mimi najitafakari, najiuliza moyoni mwangu, hapo jamani safari tayari ilishaanza kuelekea Iringa mjini. Nikasema kwa nini tunaenda mbali huko? Unajua kule kuna kakaangu unataka akakuone. Usijali baby, uko na mimi na mimi nimekupenda kusema ule kweli. Nikasema sawa, lakini hapo moyoni nikawa na matumaini ya kwamba mama wangu mkubwa sio mtu wa masuala ya mababa sijui mahoteli mahoteli. Kwa tulienda tukafika Iringa. Tulifika hoteli, alishafanya pale booking ya chumba, hivyo tuliingia chumba kitu, yani moja kwa moja tukaingia chumbani. Rizi pale alianza kunikumbatia na kunibusu. Nilijibu na mimi mapigo. Tukatoana pale nguo tayari kwa ajili ya kuzindua penzi letu. Lakini mara simu ya Rizi iliita. Akaiacha ile simu maana alikuwa yuko busy na kuniandaa. Simu iliendelea kuita. Nikamwambia pokea, labda ni mtu ambaye ana shida, mbona simu imeita sana? Rizi akasema okay poa. Kwa aliniachia pale akaifuata simu akasema ni bro kumbe. Basi kweli Rizi akapokea ile simu akaiweka loudspeaker. Kakake akasema bwana mimi niko chini hapa mapokezi, njoo basi. Rizi akasema sawa, akakata ile simu na kisha akaniambia baby, naomba niende nikamwone. Nimwambie tumkute mahali, alafu kisha narudi sawa. Nikamwambia okay sawa. Rizi akavaa akatoka, mimi nikaona okay nichukue simu sasa nimpe umbea Agi. Ili nashika tu kitochi changu nakuta pale kuna message, nikaifungua. Message ilikuwa imetoka kwenye namba ngeni. Nikisoma iliandikwa, na kusikitikia sana we msichana uliyevamia huu mji. Wewe mwenyewe unatambo unajiona umepata. Huyo Rizi unajiona ndo kama vile umefika. Pole jamani. Mwe mnauliza kabla kuparamia treni kwa mbele. Pole yako binti, mwenzako huyu anatumia dozi hapo alipo. Sijui alikwambia. Hivyo wewe na hayo makalio yako unayotambia hapa mjini, huna jipya, ushaukua dada, na kushauri tu nenda kapime afya. Tujiunge CTC wote kuchukua dawa za kuongeza siku. Bye. Nilichoka. Mpaka nikajiuliza sasa huyu ni nani? Ui, yani Rizi ana ugonjwa au ni mtu tu anataka kuweza kuniharibia? Nikaona okay, acha niulize. Nikamwambia samahani, kwani wewe ni nani? Unataka kunijua eh? Utanijua, tukapime kwanza afya kisha ndo uje tushauriane vizuri namna ya kuweza kuishi. Kiukweli nilizidi kuogopa. Nikamjibu nikamwambia sikiliza ndugu yangu, kama ulivyosema mimi ni mgeni kweli.
Nimeparamia treni sikatai, uko sahihi kabisa, lakini kama umeweza kuniambia ina maana kwamba una moyo wako dia. Nakuomba sana usinichukie, nijuze tu kila kitu, mimi nitakushukuru, maana mimi na Rizi bado hatujafanya kitu. Hivyo unanifanya mimi mjinga, si ndio? Hamjafanya kitu wakati unahudumiwa kila kitu na mnatoka kwenda kwenye mahoteli kila siku. Hata hapa tunavyoongea uko naye hoteli. Ungekuwa na akili ungekuwa unauliza. Wewe unaona mtu ana mafanikio unadhani kwamba hakuna aliyesota naye? Tupo tuliosota naye kwenye njaa tukaja kuambulia magonjwa na kupigwa matukio. My dear, hii ni Mafinga. Uliza ilivyotapakaa magonjwa, na mimi sina haraka wala papara. Najua tu utapewa tu ugonjwa, atakuchota tu na kuhamia kwa mtu mpya mwingine. Niliogopa ujumbe. Au atakuwa mwanamke wake nini? Lakini mbona Rizi alisema hajaoa huyo? Sasa kabla sijajibu, Rizi alirudi. Akasema, baby, nimeshaongea na bro. Nikamwambia, ah, baby, tunaweza tukaendelea my love. Rizi aliponiuliza hivyo, kusema kweli niliogopa. Hata ungekuwa msikilizaji ungeogopa tu. Nikamwambia, sasa baby, mbona sioni kinga? Ah, kinga za nini baby? Kwani mimi huniamini? Au unaona mimi ni mgonjwa au? Nikamwambia hapana baby, je, kwani wewe unaniamini mimi? Hunijui nilikotoka, nilikuwa nina nani? Haikusumbui hiyo? Na hatujapima baby. Mimi nakulinda, ndio maana nimekuulizia kinga. Ah bwana, mimi sina wasiwasi na wewe baby. Wewe huwezi kuwa mgonjwa wewe bwana. Kama una wasiwasi mimi nitakufanya na mafuta taratibu kabisa, wala hutoweza kuumia mpenzi wangu. Hapana baby, sitakuwa na amani mpaka tujihakikishie afya zetu. Maana mimi sijapima kabisa muda mno, na nilikuwa na watu baby. Sitopenda nikupe wewe magonjwa sababu mimi sijiamini. Ah, mimi sikiliza, mimi sitokuchubua hivyo. Hatutochubuana eh? Nye, majibu ya Rizi yalizidi kunipa wasiwasi. Yaani mbona kama anasisitiza sana huyu? Itakuwa ni kweli kaugua huyu eh? Baby nielewe basi, mimi nitafanya taratibu, itakuwa inateleza. Nikamwambia Rizi, kusema ule kweli, unanitisha sana. Mimi na wewe hatujacheki afya. Nakwambia kabisa tutumie kinga, lakini unasisitiza hivyo hivyo. Je, ni wangapi umepita nao kwa staili hiyo? Mbona unanyima raha? Nahisi kabisa hunipendi wewe. Hapo niliongea huku nikiwa nimekasirika, alafu nikawa nimesimama. Nikamwambia bila kinga isemi siwezi kufanya. Ah, kwa hiyo vipi sasa ndio umekasirika baby? Mimi sio kwamba sitaki kinga, ila kwako natamani tufanye hivi hivi baby, nipate ule utamu ule. Na hamu sana na wewe. Na kinga huwa haiwi tamu, inakata mzuka. Nikamwambia leo sababu kila mtu ana hamu na mwenzie. Naomba tu tutumie kinga tujuane. Tukienda kupima si utanifanya vile utakavyo my baby, kwani shida iko wapi? Huo utamu utaukula mpaka utauchoka. Nakuomba tutumie kinga. Hapo niliongea kwa kubembeleza. Nikamsogelea nikamwambia sikiliza. Mimi nimekubali kuwa na wewe Rizi, sababu nakupenda. Mimi ni wa kwako mpenzi wangu. Nachoomba tu tulindane. Si ulisikia wanasema kama unampenda mtu utamlinda? Hapo Rizi akatabasamu akasema, ah, kweli kabisa bebe. Na mimi nakupenda, acha basi tu nikafuate basi kinga. Nikamwambia sawa, chukua zile za gharama zinazonukia. Sawa bebe. Na okay, sawa mpenzi. Nilimbusu mdomoni juu juu tu. Unajua nilishaogopa kumpa busu japokuwa mwanzo tulinyonyana sana tu, na nikawa na wasiwasi naye kusema ule kweli. Alitoka nikabaki na waza, natamani nikimbie, lakini unajua amenitafutia kazi, nikikimbia naenda wapi sasa mimi? Ui, nyie niliwaza mengi, nikaona okay, acha nijikaze. Hakuchelewa, alikuja pale na boksi 4 za kinga, tena za gharama zinazonukia. Basi aliniandaa pale mno na hakuwa nyuma sana kusema kweli kwenye swala zima la mapenzi. Tukaanza pale kufanya. Rizi alikuwa anajua kukoleza bwana. Hey, anakoleza moto. Nilifika kileleni kama sina akili nzuri, na alinipania siku, maana tulifanya mpaka tukamsahau na kaka yake. Tulikuja kuachana majira ya saa 6 hivi za usiku. Tukaoga pale na kutoka sasa, tukaenda kutafuta chakula alipokuwa kaka yake. Ni baa ilikuwa imechangamka vizuri tu. Tulimkuta pale kaka yake na rafiki zake. Basi nilitambulishwa pale, kaka yake akasema kesho mlete huyu nyumbani. Basi Aonane na wifi yake, maana nilishamwambia kwamba unakuja naye. Rizi akasema sawa. Kiukweli tulienjoy pale mpaka majira ya saa 9 na tukaondoka na kwenda hoteli kucheza mchezo wa kikubwa. Na Rizi aliniambia japo amevaa zile kinga lakini eti mimi ni mtamu sana, na akasema atakuwa anatumia aina hii ya kinga tu kwa sababu eti ni tamu eti. Na akaniambia ananipenda sana. Nikamwambia mimi pia nakupenda. Unajua nimefikiria kitu baby. Kule unakokaa ni mbali na kazini kwako. Niliwaza kitambo sana na nilitaka tuzindue tu penzi ndio niweze kukuhamisha. Yaani unamaanisha nini sijakuelewa? Nataka nikupangie baby ukae mjini pale karibu na kazini kwako. Unajua nilimtizama afu sikuamini, nikamwambia kweli baby? Akasema nakupenda ujue. Nakupenda sana baby. Sijawahi kumpangia mwanamke mimi hata kama ukiuliza sijawahi. Ila wewe nimekupenda mno. Baby una mke wewe? Sina baby, nakuwa pia. Na nataka uwe unakuja kwangu vile utakavyo. Kesho tutaenda kulala kwangu. Sawa. Na kupima baby tutaenda lini? Jumatatu baby tutaenda mapema tu, nitakutorosha kazini. Sawa baby. Basi kweli tulirudia ule mchezo huku nikiwa niko makini sana kuona kwamba kinga haitobolewi. Nilikuwa nimemvesha mimi mwenyewe. Na alivyokubali kwenda kupima nilianza pale kutokuamini maneno ya yule mwanamke, maana nilijua kabisa ni wivu, japo sikujua kwamba namba yangu yule mtu kaitolea wapi. Kulipokucha mida ya saa 4 tulienda kwa kaka yake. Na yeye alikuwa ni njema tu, alikuwa yuko vizuri tu. Tuliandaliwa pale mamisosi na mke wake ambaye alinifurahia sana na kunipenda vibaya mno. Tulikula pale na kuongea mengi. Mida ya saa 10 sasa ndo tukawa tunafanya tunarudi sasa Mafinga. Tulienda moja kwa moja kwa bebe. Alijitahidi jamani, nyumba nzuri mno, na alikuwa anaishi na mdogo wake wa kiume na dada wa kazi. Alitutambulisha pale mimi kama mama mwenye nyumba. Jamani nilifurahi vibaya mno. Bibi alikuwa amenunua kinga kibao, yani kinga nyingi. Basi tulifurahia penzi na kesho yake mimi niliwahi kwa kina Agi. Nikabadili nguo kisha nikamwachia bibi pale pesa, alifurahi huyo bibi. Riza akanipitia tukaenda kazini. Huku mimi nikitegemea muda kwamba ukifika tutaenda kufanyaje kupima, lakini kila nikimuuliza anasema kuna kazi anafanya. Siku nne zikapita, ananipiga tu chenga kwenye swala zima la kwenda kupima. Unajua mpaka nilizidi kuogopa. Riza alinitafutia nyumba, ilikuwa ndogo tu hivi, ya vyumba viwili vya kulala, jiko, sebule na vyote ni master pamoja na geti lilikuwa ni zuri mno. Akanunulia pale kila kitu cha ndani. Nikamwaga Agi ya kwamba nahamia kule, huku nikiwa nimesema kama nataka twende naye. Agi akasema atakuwa tu anakuja mara moja moja, sababu hawezi kumwacha bibi yake. Nikasema sawa. Lakini mimi niliwashukuru sana. Unajua nilimnunulia bibi godoro kubwa, alishukuru. Kisha mimi sasa nikabidi nihamie kwangu. Siku moja nilikuwa zangu kazini. Hapo kama wiki mbili hivi zimepita. Nilikuwa nazungushwa zungushwa kuhusu kupima afya na Riz. Nikaona okay nimsisitize. Nilimtumia message ndefu tu ya kwamba bwana sikiliza, mimi nimechoka kutumia haya mamipira makinga. Nataka kavu kavu nikuzalie, maana mimi nataka mtoto. Riz akasema okay sawa. Alinijibu sawa, afu akaniambia eti ana safari ya kwenda Dar kufuata mzigo wake, akirudi tu tunapima. Nikamwambia okay poa. Hapo nahudumiwa mno na Rizi. Sijui misosi, nguo, chakula, sijui simu kali, yani vyote ananipa. Kweli alisafiri. Sasa nikawa nimekaa zangu, sina hilo wala lile. Simu yangu iliita. Ilikuwa ni namba ngeni. Ilibidi nipokee, unajua sikuamini masikio yangu. Alikuwa ni Rita best yangu, nilifurahi. Nikasema dia ulikuwa upatikani kwa nini? Nimekutafuta, nimeteseka mimi. Riza akaniambia dia, nilipata mpenzi jamani. Akanivunjia simu, sasa hivi ndo kanipa line na simu. Yaani nimepatikana, namba yako nilikuwa sina. Niliandikaga tu kwenye diary nyumbani, hivi ndo nimerudi ndo nimeipata. Nikasema nimekumisi sana. Hapo akaniambia na mimi pia. Alafu kwani wewe ilikuwaje? Maana mimi nilienda kwenu, mamako amenichamba akaniambia hakutambui. Nikasema shoga yangu ni story ndefu. Ila kwa sasa sipo mbali, nipo Mafinga, njoo. Akasema we Mafinga hapo tu nakuja dia. Muda huu ndo natoka nyumbani. Nikamwambia sawa. Kiukweli nilifurahi mno. Na baada ya masaa kama matatu hivi kweli alifika. Nilimwelekeza dukani akaja, nilimkumbatia kwa furaha. Akaniambia dia, mbona umenona hivi? Umependeza, unanukia kama tajiri shoga yangu. Ni hili duka au kuna kingine? Hapo nikacheka. Akaniambia niambie bwana, nikamwambia tulia. Basi nikaanza pale kumpa story. Nikampa story, nikampa michapo. Akasema we, kwa hiyo shemu yuko wapi? Nikamwambia kasafiri. Basi tukaongea mno. Nikamwagizia pale msosi wa nguvu pamoja na savana zake. Jioni nilivyofunga nikampeleka hoteli tukaenjoy.
Hapo nilikuwa nimeshamwambia bebe kwamba rafiki yangu kipenzi kaja, naenda naye hoteli. Rita kusema ule kweli alishangaa sana kwangu palivyokuwa pazuri. Na nakumbuka alikaa wiki na akarudi kwao. Bibi alivyorudi, lakini akawa yuko busy busy mno. Mara anasafirisha mzigo ofisi zake za mikoani. Hivyo siku tatu tulikuwa tunaonana juu juu tu. Siku moja nakumbuka ilikuwa Jumapili, Liza aliniomba twende hoteli tukaongee. Mimi nikasema sawa. Kwa nilijiandaa pale akanifuata tukaenda. Lakini Liza alikuwa na huzuni mno. Ilibidi nimuulize kama yuko sawa. Akasema eti yuko sawa. Basi tuliagiza pale msosi tukala, na tulipomaliza tukaendelea kunywa. Riza akaniambia, baby, mimi nimekuita hapa leo kuongea jambo moja nyeti sana, jambo gumu sana kwa upande wangu. Sasa mimi kusikia hivyo, unajua moyo kwanza ulifanya pa. Ameoa au ni nini? Au anataka niache? Nikamwambia okay baby, niambie. Yaani sijui baada ya hili kama tutatizamana au tutaendelea, lakini kabla sijasema naomba ujue tu kwamba nakupenda sana na siwezi kukuumiza kamwe mpenzi wangu. Wewe ni faraja kwangu, wewe ni furaha yangu, wewe ni maisha yangu baby. Mimi bwana unajua nilizidi kuogopa, nikamwambia bwana unanitisha baby. No, sikutishi kwa sababu nakupenda sana. Lazima tu nikwambie, ila naomba tu ujue kwamba nakupenda na nimejiweka wazi kwako kwa sababu nakupenda. Nikamwambia okay sawa baby, nakusikiliza. Baby, mimi nilikuwa naogopa kupima kwa sababu ya nyenendo zangu za zamani. Kuna mwanamke mimi niliwahi kuwa naye, alikuwa ni muhuni sana. Kwanza mimi kusikia hivyo nikajua tu kumbe ni masuala ya kipimo. Nikamwambia ehe, siku zote unasema tukapime. Nilikuwa sijiamini, lakini majuzi baby nilinunua kipimo nikiwa niko Dar es Salaam, nikapima nikakuta majibu sielewi. Sikuamini, nikaenda hospitalini, majibu yakawa ni yale yale baby. Mimi nimeathirika. Mungu wangu. Uwe. Nilitetemeka. Ni hapo sasa ndo nikaamini maneno yule dada aliyonitumia message. Riza akanitazama akaniambia, baby, sijui nifanye nini. Nakupenda sana. Natamani nife baby, nipotee. Najua naenda kukukosa baby. Japo niko tayari kukulinda na kufanya kila ulitakalo baby. Niliweka mipango nikusomeshe chuo. Majibu yakitoka baby. Lakini sijui maisha yangu mpaka sasa hivi yani hayana maana. Sijui hata kama nitaishi vipi baby. Hapo unaponiona mimi ni mwathirika baby. Na ugonjwa baby, na sitopona. Rizi aliongea huku machozi yanamtoka. Kajijua sasa hivi au muda mrefu tu, mbona kama vile au ananiigizia. Sasa kati nawaza hayo, Rizi akasema, baby, najisikia vibaya sana. Nakupenda sana, nilikuwa na uwezo wa kukufanyia ukatili baby, ili nichane zile kinga au nikubake, lakini nakupenda, nilikubali kukulinda. Naomba sema tu kitu, maisha yangu yako mikononi mwako sasa hivi Paris. Hili lilikuwa ni jaribu tayari kwangu kusema ule kweli. Nikamtizama yeye, yeye alikuwa tu akitiririkwa na machozi, maskini ya Mungu. Nikawaza mimi sina mbele wala sina nyuma, na kweli natakiwa nisome, ila nasomaje? Kila kitu ni pesa. Niliwaza mno, lakini na huyu mgonjwa nawezaje kuwa naye? Hili ni zito. Sasa wakati nawaza hayo, Riza akasema, baby, kimya, unijibu jamani. Najisikia vibaya sana mwenzako. Hili halikuwa rahisi kukwambia ujue baby. Tafadhali naomba useme kitu. Kiukweli nilimwonea huruma mwanaume analia kusema ule ukweli. Yaani amemfika haswa. Ilibidi nijikaze na kisha nikamshika mkono nikamwambia, baby, usilie. Kuwa na huu ugonjwa sio mwisho wa maisha mbona. Hebu jitazame, mbona una afya yako? Na usijisikie vibaya, ni bora umejua mapema kabla hujaanza kupata magonjwa nyemelezi. Sasa nilipomwambia hivyo, Rizi bwana aliangua kilio kabisa kabisa. Akasema sikuwahi kutegemea mimi. Sikuwahi kutegemea mimi nitakuja Baby, naumia. Naomba nijue msimamo wako juu yangu ili hata nipate tumaini la kuishi na kumeza hizi dawa. Hapo alizitoa kwenye mfuko wa suruali. Kumbe alibeba kikopo cha dawa. Akasema au nikate tamaa nife tu kabisa. I say ni ngumu kwangu lakini lazima niigize. Maana hii hali ilionyesha kabisa imemchanganya. Mimi nikachukua kile kikopo cha dawa nikamwambia sikiliza bebe. Kwanza nishukuru kwa kuniamini na kuniambia hili. Najua imekuchukua ujasiri mpaka kusema. Najua hujafurahia wala kuutaka huu ugonjwa. Hivyo bebe, mimi niko na wewe. Hakuna kilichobadilika. Nakupenda bado bebe. Hapo jamani nilijitutumua, lakini uhalisia nilijua kabisa nikiondoka hapa sitaki kumuona tena kwenye maisha yangu. Sasa nilipomwambia kwamba bado nampenda, Rizi hakuamini, akasema baby asante sana kwa upendo wako. Naomba uchague mahali popote unataka kwenda kupumzika uende baby. Hata na rafiki yako ukakae ule bata. Hii ni kama shukrani kwangu baby. Hapo mimi nikacheka, nikamwambia na kazi je? Utaacha hapo. Nadhani muda sasa ni kufungulia biashara yako mbele. Sijaamini kwa maamuzi yako, sijategemea, nilijua utanikimbia bebe. Nikamwambia na siwezi kukukimbia kwa sababu sijui hata mikesha yangu pia. Bebe, mimi nitakulinda. Nitakusomesha, nitakupa kila kitu unachokitaka na nitakujengea bebe. Umenionyesha moyo wa kipekee mno na umenipa tumaini la kuishi bebe. Nitakunywa kila siku hizi dawa. Hapo aliongea huku machozi yanamtoka. Unajua nilimuonea sana huruma. Angejua nataka kumkimbia singetoa ahadi zote hizo. Basi nilimfariji pale na kumpa mifano ya uongo na kweli ya watu walioathirika wanavyoishi sana. Hivyo basi tuliongea mno pale. Usiku mwingi akanipeleka kwangu na kisha akaniambia nichague sehemu nikapumzike hata kama wiki. Atanipa siku 3 nimwage mamake mdogo kwamba naache ile kazi. Alafu nikienda huko kupumzika nikirudi nitakuta tayari kashanifungulia duka. Nikamwambia okay sawa bebe. Basi alinibusu pale kisha akaondoka. Uwi, kwanza nilishusha pumzi. Haya, mimi nafanyaje sasa? Yaani mtu najua anao ni mwathirika, alafu niendelee naye? Si nitaupata na mimi? Huyo niliwaza, lakini kaniahidi maisha mazuri, kaniahidi shule. Je, nikimwacha itakuwaje kwangu jamani? Unajua niliwaza nikaona hata acha nimshirikishe shoga yangu Rita. Kwa nilimpigia Rita, lakini sijui alikuwa amelala maana simu ilikuwa haipokelewi. Nikatuma message nikaandika, sikiliza dia, na majanga tena majanga sugu kama la wazawa, yani sielewi, sijiwezi, nahitaji ushauri wako. Ukiweza njoo kabisa kesho tuongee mpenzi. Na wasiwasi mwenzio na kutumia nauli. Ile message ilienda. Nauli unajua haikuwa hata kubwa. Hivyo nilimtumia shilingi 20,000. Nilijua kwa shoga yangu atawashawishika tu atakuja sasa atataka umbea. Siku hiyo mimi sikulala kusema la kweli. Usingizi unatoka wapi? Riza alikuwa ananitumia message za kimapenzi huko anasema ananipenda sana. Mimi sikumjibu hata message moja. Alipiga, nilitazama tu simu. Nilihangaika kitandani na hatimaye nikapitiwa pale na usingizi. Lakini nilikuwa naota ndoto mbaya mbaya. Basi nashtuka shtuka tu. Kulipokucha niliamka nikajiandaa kwa ajili ya kwenda kazini na kisha huyo nikatoka. Kweli nilifungua ofisi mara Rita akanipigia, naona ndo alikuwa anaamka. Kulikoni shoga? Nikamwambia naomba uje, siko vizuri. Okay poa, nakuja. Mimi nikakata ile simu. Mara nikaletewa pale supu ya kuku na chapati pamoja na soda baridi. Nilijua tu huyu ni Rizi. Nilipokea na kisha nikamtumia message ya kumshukuru pale. Akasema kula ushibe baby, na useme mchana utakula nini mapema ili nikuagizie. Nikamwambia tena rafiki yangu anakuja, wewe tuagizie tu kama kawaida, unajua msosi ninaoutaka. Akasema usijali baby. Basi tuliagana pale, mimi nikaendelea na kazi. Mara shogangu bwana Rita alifika. Nilivyomuona tu kwanza, nilifurahi vibaya mno, nilimkumbatia huku natokwa na machozi. Rita akaniambia kuna nini, mbona unalia sana? Nikamwambia dia acha tu, yani hapa nina mazito yamenifika hapa. Hey, yapi tena hayo? Hapo Rita aliponiuliza ni yapi, ikabidi mimi nimsimulie kuhusu Rizi, nikamsimulia kila kitu. Rita kaguna kwanza, mbona ngumu kumeza? Sasa itakuwaje? Nikaambia mwenye nimekosa jibu na ndio maana nimekuita uje unishauri. Lakini mimi mawazo yangu namwacha. Sasa Rita akaniambia, kwanza kabla yote wewe umepima? Nikamwambia hapana. Haya kapime dia, ujue kwanza afya yako na kisha ndo tuwaze cha kufanya. Nikasema sawa. Rita akaniuliza kwani umeshawahi kufanya naye bila kinga? Nikamwambia sijawahi. Akasema basi tukapime kwanza. Nikasema sawa. Saa ngapi tunaenda? Nikamwambia muda wa chakula cha mchana. Akasema poa.
Rizi alipiga pale kuulizia kama Rita amefika, nikasema ya amefika. Akasema basi naweka oda ya hoteli tukale mchana. Nikasema sawa. Kweli mchana tukatoka tukaenda kula kwanza hoteli ili mambo ya hospitali niende nikiwa nifanye nimeshiba. Maana kupima si mchezo, nilikuwa na hofu sana, basi tukaenda kupima. Rita kusema lokala ni support. Tukapima wote na kisha tukasubiri majibu. Mimi hapo nawaza njia zangu, nawaza mabusu ya Rizi. Ui. He. Rita kumbe bwana alikuwa ananisemesha. Mimi basi niko mbali kimawazo, maana mimi mwenyewe pia nina majanga yangu huko nyuma na mavitimbu yangu. Majibu yakawa yako tayari. Tukapewa pale, unajua sikuamini. Mimi nilikuwa ni mzima wa afya. Kwanza nilimshukuru sana Mungu. Tukarudi sasa dukani, tukauza pale. Jioni tukafunga pale. Rizi akataka atutoe, mimi nikamdanganya bwana sijisikii poa. Akasema anakuja basi kuniona, nikamwambia tutaonana kesho nimeshalala. Akasema sawa. Sasa nikiwa niko nyumbani, mimi na Rita tuliamua kujipikia sasa. Rita ndo akaanza kuongea, akasema sikiliza dia. Matokeo yetu yanatoka siku yoyote kuanzia hivi sasa. Na wewe na mamako mkubwa hakutaki. Haya, una mpango gani ukifaulu kwenda chuo? Au hautosoma chuo kikuu kama ukifaulu? Rita bwana, mimi nitaomba mikopo nitasoma. Dia, mkopo unapata baada ya kupata chuo. Hapo kabla ya chuo kuna michakato ya vyeti, kufuatilia, kujaza fomu na kuomba chuo. Yani process zote hizo zinahitaji ujipange, zinahitaji pesa. Rita aliponiambia hivyo, unajua sikuwa na majibu. Rita akaniambia sasa sikiliza, mimi nakushauri rafiki yangu, urudi kwa mamako mkubwa ukaombe msamaha. Maana huko nje sio salama kabisa kwako. Yaani ona umeponia chupu chupu kupata ukimwi kwa huyu Rizi mwenye pesa. Nenda tukaombe msamaha shoga yangu. Unajua nilitafakari mama mkubwa alivyonifukuza, wewe hapana siwezi. Nikamwambia tu okay, sawa Rita. Nikamjuza kwamba Rizi alisema tukapumzike sehemu atalipia. Rita akasema sikiliza, na kuomba kaa mbali na huyo mtu. Usichukue vitu vyake tena. Akuache tu kwa amani. Nikasema sawa. Rita alikaa kama siku mbili hapo, mimi namkwepa tu Rizi, kila akitaka kuniona nampa sababu. Siku moja bwana alinipigia simu asubuhi asubuhi, akasema nisiende kazini kwangu siku hiyo, kuna mtu atakuja kunifuata nikaone duka langu jipya lililonifungulia. Ujumbe nikasema haya kweli kweli haya. Ujumbe mwenyewe nikajiuliza. Nikasema sasa kule kubaki umefungwa tu. Rizi akasema nimeshaongea na mama mdogo. Nikasema sawa. Kwa nilijiandaa, mtu wa bodaboda alinifuata na kweli akanipeleka. Kweli bwana, lilikuwa ni duka jipya la vifaa vya pikipiki. Na duka lilikuwa mali kidogo na lake, na lilikuwa limeandikwa jina langu kabisa, Paris. Unajua nilishangaa. Rizi alipiga pale simu akasema umelipenda? Nikasema ndio, asante. Rizi akaniambia anza kuuza hapo, kuna mtu atakuja kuweza kukuelekeza bei, jitahidi kuandika pia. Nikasema sawa. Mimi nimesafiri kidogo. Nikamwambia sawa. Hamwezi amini nyie, Rizi alinitumia pesa matumizi. Kisha akaja mtu kuweza kunipatia bei ya vitu, nikaandika pale vizuri, nikaanza pale sasa kazi rasmi. Jamani, nilijitafakari sana kuhusu Rizi. Kwanza kaniambia ukweli, lakini pili ananijali vibaya mno. Vile najua hali yake, bora hata niwe naye tu. Niliwaza nitakuwa natumia kinga na yeye ameahidi kunilinda kuliko hata niwe na mtu mwingine ambaye nisiyemjua akiniua. Basi nilipata jibu. Pale nilianza kumpetipeti kwa message mpaka alivyoweza kurudi. Akaleta pale na mzigo mwingine wa dukani na zawadi, nguo, viatu. Jamani nilifurahi mno. Nilimpokea, nikalala naye siku hiyo. Tena tulipeana penzi zito kwa kinga, lakini tukiwa tunapumzika aliomba twende wote hospitali kwa dokta, tukapewa ushauri namna kuweza kuishi. Nikamwambia okay sawa. Kulipokucha tulienda, tukashauriwa na kisha tukarudi nyumbani. Matokeo yalitoka, mimi nilifaulu vizuri tu. Sasa maandalizi ya chuo yalitakiwa, huku mimi sasa nikiwa naendelea na Rizi wangu hapo, tupo na penzi letu moto moto. Hivi msikilizaji, hata ungekuwa wewe, ungefanyaje situation kama hii? Yaani mtu sawa ni mwathirika, lakini anakujali kwa kila kitu, alafu ndo wewe yani hata wewe mwenyewe ndo unamtegemea kwenye maisha yako. Ungefanyaje ndugu yangu? Ungemtupa, ungemwacha ili iweje? Aka siku moja Rita alikuja bwana kunitembelea. Jamani nilifurahi sana. Kwanza Rita alishangaa lile duka, maana sikumwambiaga, na pia tukapanga mahali pa kwenda kusoma. Wote tulitaka kusoma Morogoro Mzumbe. Jioni tuliweza kurudi nyumbani, lakini Rizi alikuja naye akakuta pale nishapika. Rita alivyomuona tu, unajua hakufurahia kabisa kabisa. Alimsalimia tu ile basi, ila nilikumsalimia. Basi tukala tukaenda kulala. Rizi akaniambia, baby, mbona kama vile shemu hajanifurahia?
Nikamwambia sikiliza, yule pale alipo na mambo yake, msamee tu bure, ana stress pale kichwani. Rizi akaniambia okay sawa. Kulipokucha bebe alioga kaondoka, na ndipo Rita akaja chumbani kwangu. Akakuta pale kinga zilizotumika hapo chini, akasema wewe Paris, hivyo una akili wewe? Kwa Paris umeamua kujitoa muhanga kisa pesa au ni kisa nini? Yaani unajua mtu ni mgonjwa, alafu wewe uko naye unamfa na mnafanya kwa mapenzi. Shogangu, mbona unaniangusha? Mbona nakushangaa? Kweli pesa zina nguvu sana. We binti wewe, mbona roho ngumu hivyo? Hapo mimi nilimtizama tu anavyoongea. Rita akaniambia, kwa nini unafanya hivyo? Kwa nini unaweka maisha yako hatarini? Kisa nini yani? Nikamwambia Rita, my dear, mimi sio eti kwa sababu ya pesa. Ni mapenzi tu, nampenda Rizi. Hapo Rita kwanza akanicheka, akasema nini wewe? Nikamwambia ndio, ninampenda tena sana. Rizi kawa mwema sana kwangu. Tena tu sio mwema, ananipenda na kunijali, na ndio maana aliniambia kuhusu hali yake. Mimi naye tumeenda hospitali, tumeelekezwa namna ya kuishi. Rita, wewe unajua maisha yangu. Mamangu mkubwa alisema hataki kabisa, yani hanitaki. Hivyo huyu Rizi, huyu mwanaume huyu ndio kila kitu kwangu. Naomba tu mpende kaka wa watu. Hana ubaya. Na kuomba. Dia, nilifikiria ujue shoga yangu. Upande mwingine ni kweli huyu mkaka anakusapoti, lakini mimi naogopa shoga yangu. Ni kama naomba uniamini. Aya sawa. Niliongea pale na Rita sana tu, nilimshawishi sana Rita anisapoti katika hilo. Rita naye akaelewa, basi tukajiandaa pale na kwenda dukani. Rita alinipigia akaniambia ananipenda vibaya mno na kuna zawadi yangu kaninunulia. Na aliniambia kwamba atanifuata mchana, nikaona nikasema sawa. Basi mida mchana alinifuata akanipeleka kuona kiwanja. Jamani nilishtuka. Kilikuwa ni kiwanja kikubwa mno, kiko eneo la Kishua. Akaniambia baby, hiki kiwanja ni cha kwako, nitakujengea hapa. Hati yake hii hapa, ina majina yako. Rita unajua alishangaa. Mpaka alimpongeza sana bebe wangu. Mimi ndo hadi nililia, maana najua kabisa maisha yangu sina ninachokimiliki kwenye dunia zaidi ya makalio tu haya. Rizi akasema nakupenda sana na naanza kukujengea hivi karibuni. Nikamwambia asante. Nyie, unajua unaweza ukahisi mpaka ukazimia. Siku zilienda, hatimaye tukaomba sasa vyuo na kila kitu aliweza kugharamikia Rizi. Tukapata pale Mzumbe chuo. Rizi alinilipia ada yote, japo mimi na shoga yangu tuliomba mkopo kimya kimya. Tulitafuta pale hosteli, tukaanza pale masomo huku duka langu likiwa linaendelea. Rizi alikuwa anasimamia maana tuliweka mtu. Tulimaliza pale semester ya kwanza, tukafunga chuo. Mimi kama kawaida nikarudi kwangu. Bebe alinipokea kwa shangwe, nilikaa naye kama wiki tukifurahia pale penzi huku akiwa ameshaanza kunijengea. Wiki ya pili kafika, akaaga anaenda safari kwa ajili ya kuweza kufuata mzigo da. Alilala kwangu na kisha aliniachia pesa pale nyingi tu, akaniambia ananipenda vibaya mno, akasafiri na mwenzie kwa gari ndogo ya Rizi. Akiwa safarini tulikuwa tunawasiliana vizuri tu. Akipata nafasi tunawasiliana, lakini kuanzia mida ya saa 9 sikuwa nampata hewani. Mwanzo unajua nilijua labda mtandao, lakini ilienda mpaka saa 1 usiku hapatikani. Mimi mpaka nikajiuliza kuna nini? Unajua mpaka wenge lile nikapatwa na wenge, nikamtumia message. Tena message nyingi kuonesha kwamba nina wasiwasi na yeye, lakini zile message hazikufika. Niliwaza mno. Mida ya saa 5 za usiku simu yangu iliita, namba kucheki nyingine, nikapokea, nikasema halo. Nikasikia pale naongea na Paris mchumba wa Rizi, nikasema ndio ni mimi. Akasema Shem, tumekutafuta sana, namba yako ilikuwa shida kuipata. Mimi naishi Dar huku. Sasa kabla hajamaliza nikamwambia Rizi mko naye, maana simpati katika simu tangia saa 9. Yule kaka akasema pole Shem, jamaa kapata ajali mbaya njiani wakati anakuja Dar. Hivi tunavyoongea tupo mochwari hapa hospitali ya Tumbi Kibaha. Jamani, sikuelewa masikioni mwangu. Yaani masikio kama yakawa yanafanya nzi ze ze. Yaani kama yaani simuelewi huyu anachokiongea. Yaani nilikuwa kama vile sijamsikia kabisa yule kaka. Yule kaka akaita akasema Shem, wewe Shem unanisikia? Nikamwambia hapana, sijakusikia. Pole sana shemeji. Taratibu za msiba zinafanyika, anaenda kuzikwa kwao Morogoro. Nikuombe kitu Shem, kuna watu watakuja kuweza kukufuata hapo nyumbani kwa ajili ya kuweza kuja msibani. Unajua mimi niliona kama simuelewi kaka, kwanza nilikata simu. Bado sikuelewa. Nilimpigia simu Rita nikamwambia. Rita naye alishtuka akasema nakuja shoga. Rita akakata simu. Mimi nilibaki tu nazunguka zunguka mle ndani. Mimi siamini kabisa hizi taarifa nilizozipokea.
Mara kakake akanipigia, hapo ndipo nikaanza sasa kuamini. Nilipokea ile simu huku nikiwa natetemeka vibaya mno. Shemu akasema halo Shem. Mimi hapo natetemeka hata kusema ile halo nashindwa. Shemu akaniambia pole sana Shem, umepata habari? Hapo mimi niliangua kilio. Shemu akaniambia pole Shem, naomba basi unisikilize kwa umakini Shem. Hebu jikaze, kuna gari itatoka huko kesho saa 4 asubuhi, watakupitia hapo, taratibu zingine tunaendelea nazo. Mimi kiukweli hata sikujibu. Hapo nikakumbuka maneno ya kwenye Biblia yasemayo, amelaaniwa yule amtumainie mwanadamu na kumfanya kama Mungu wake. Na mimi tumaini langu lote nililiweka kwa Rizi. Ndiyo, yeye ndo alikuwa kila kitu kwangu. Jamani, mimi Rizi umeniacha. Ona sasa. Sio ukimwi uliokuwa, ni ajali. Nililia mno. Nyumba yangu ilijitenga, hivyo hakuna aliyeweza kunisikia. Nililia sana. Nilikumbuka maisha yangu, sikuona mbele kabisa. Rizi, mbona umenikomoa? Mbona umenikomoa Rizi? Na mkopo chuo bado sikupata ise. Rizi. Jamani, nililia sana. Mara Rita kafika. Kumbe alikodi gari bwana. Tulilia wote. Rita pale akajikaza na alinitia sana moyo kusema ule kweli. Mara simu yangu iliita, alikuwa ni Zubeda, yule rafiki wa Agi. Bado nilikuwa naongea nao ila sio sana. Walikuwa wanasema kwamba mimi niko busy sana. Nilipokea ile simu, nikawa nimeweka pale loudspeaker ili nisikie vizuri. Mara nikasikia pale, yaani sipati picha alivyokuwa na ringa na kujishaua kisa pesa za Rizi kiko wapi sasa? Atasaga kokoto akome chezea. Nikamsikia Agi akasema alikuwa anatulingia eti. Akajitia eti kumnunulia mpaka bibi godoro. Nani alimuomba? Mimi nilikuwa namhesabia tu siku tu, kiko wapi? Rita alichukua ile simu akakata. Mimi nililia mno. Rizi, ona sasa wanavyonisema jamani. Nililia kusema ule kweli. Rita akaniambia sikiliza, tujiandae twende kwa Rizi ili kesho tuondoke huko. Basi tukajiandaa pale, tukaita boda zinazokesha tukaenda. Pale kwa Rizi kulijaa watu wengi mno. Sisi tuliingia mpaka ndani tukakuta pale kuna wadada kama wanne walikuwa wanalia vibaya mno. Tukakaa na sisi, mara tukaona watu wanakonyezana pale huku wanatuangalia. Mdada mmoja alikuwa analia sana, aliponiona akasema, umefuata nini wewe hapa? Umefuata nini? Umefuata nini? Tangia Shemu akupate wewe mikosi ndipo ilipoanza. Ulitamba naye ukajiona mke. Hivi ulijua kama ana mke wa ndoa yule na watoto wawili? Ulijua? Mimi hapo msikilizaji nilikuwa niko kimya najililia tu. Akasema huyu ndo mke halali huyu. Na tunajua ulifata pesa tu, wala hukuwa na mapenzi, we malaya tu, watu wanakujua. Haya maneno yalikuwa ni makali mno msikilizaji. Niliumia, nililia mno. Mama mmoja akasema jamani, tuko msibani hapa, mbona mnakufuru? Huyu binti alikuwa na Rizi. Kila mtu anajua. Nyie mlikuwa wapi kumwandama kipindi chote hiko hadi leo hii mwenzie hayupo wa kumtetea, mnamkuja mnamtukana. Huu ni msiba, wote tuna huzuni ya kuondokewa na mpendwa wetu. Hebu mwacheni binti wa watu amlilie mpenzi wake. Mimi kusikia hivyo huzuni ilinizidi. Nililia mno, lakini niliendelea kushambuliwa maneno. Nilikaa kimya na Rita wangu, hatukuwa na neno. Siku hiyo tulikesha na siku iliyofuata safari Morogoro ilianza. Tulisafiri nikiwa siamini kabisa kabisa. Tulifika tukakuta pale mwili ushafika. Ibada pale ikaanza, tukasari tukaaga sasa mwili. Jamani, hivi ni kweli Rizi alifariki? Nilipoona ule mwili ndo nilijikuta nashindwa kabisa kuvumilia. Jamani, nililia mpaka nikazima. Nilikuja kuamka na pepewa tu. Tena tuko makaburini. Rizi we, umenikomoa mimi. Situngeenda wote jamani. Ulinifariji na kunitia moyo. Nye. Nililia sana. Nilishuhudia pale Rizi akizikwa mpenzi wangu. Nikazima tena. Nikamka wanasoma wasifu wakisema kwamba ameacha mke na watoto 6, wote walikuwepo kumbe. Mimi nilikuwa najua na wawili. Wakasema mengine watajadili kikao cha familia. Kiufupi mimi sikuwa nahusika katika familia maana nilikuwa kimada tu cha pembeni. Sasa kumbe alikuwa kaoa, sikuelewa mbona alikuwa hakai na mke wake. Unajua nilijiuliza, ndipo Rita akasema dia, kumbe Shemu alioaga wakatengana na mkewe, ila huyo mkewe hakumpa talaka. Sasa hapo ndo nikaelewa. Hakuna mtu aliyekuwa na time na mimi msibani. Hata yule kaka yake wa Iringa alikuwa yuko busy na mke wa ndoa wa Rizi. Basi tulilala hapo siku hiyo, na siku iliyofuata nilifuatwa na mke wa Rizi pamoja na Shemu yule wa Iringa kuuliza Kama kuna vitu vyake kwangu. Nikamwambia kuna nguo. Lakini mke akasema niliambiwa kila kitu cha ndani alinunua yeye, hivyo tunavitaka. Rita akasema sio kweli, alinunua kwa kuagizwa tu, sababu alikuwa mwenyeji, ila vitu ni vya kwangu mimi hapa na rafiki yangu. Shemu aliwahi kununua nguo tu za P, labda kama mnazitaka, ila mkigusa vitu vya ndani sheria nitaomba ichukue mkondo wake, maana nina vithibitisho vyote. Rita alivyozungumza hivyo, Shemu akasema sikilizeni, haina shida, hatuna shida na hivyo vitu. Rita hapo ndo akaitikia okay sawa, twende Paris tuwai na ni Costa ya Mafinga inaondoka. Nikasema sawa. Nilienda kwanza kaburini kwa Rizi, nililia mno na kumwaga, nikaondoka na watu wa Mafinga. Tulifika mimi nikiwa nina mawazo namna gani napambana na maisha na chuo. Mbuyu umeanguka sasa, ambao mimi niliuegemea. Nilikuwa sina amani kabisa, na Rita alinishauri na akaniambia niuze kiwanja nisome. Tena niuze mapema kabla ndugu hawajafanya figisu figisu. Nikaona hili ni wazo zuri. Ada ya mwaka wa kwanza nililipiwa yote, shida ni kuendelea sasa. Nikamwomba yeye ajifanye anauza. Tukamtafuta dalali siku hiyo hiyo, kesho yake tukaenda kumuonesha dalali kiwanja. Kilikuwa ni Pagala. Ndani ya wiki mteja alipatikana, nikauza pale. Pesa nzuri tu. Nikaenda kuweka benki fixed account ili nisitoe. Hata kama nikishawishika nisitoe kiasi chochote. Kuna kiasi cha pesa kidogo nikabakisha. Sikuwa na raha ya kuishi hapo tena Mafinga kusema kweli. Hivyo nikauza vitu vya ndani vyote na duka pia nikauza vitu kwa bei ya jumla. Kisha nikaondoka nikaenda chuo na Rita. Nilijitahidi kusoma huku nikijimadamana kwa matumizi. Na hatimaye nilimaliza mwaka wa kwanza, nikalipa ada mwaka wa pili. Yote hii ni kutokana na ile pesa ya kiwanja nilichokuwa nimeuza. Hapo nina kachumba kangu singo Morogoro mjini. Likizo naishi hapo hapo. Sikuwa hata nataka wanaume kusema ule kweli, na nilisoma kwa bidii, nikamaliza mwaka wa pili, nikaingia wa tatu, nikalipa ada tena na pesa ya research, nikabakiwa pale na kiwango kidogo sana cha pesa sasa. Nikaona nianze sasa tu biashara tu biashara. Nikaanza kuuza nguo za ndani kwa wanafunzi wa kike na wa kiume, boxer, hereni hizi, huku Rita akiwa ananisaidia mpaka nilipomaliza kabisa chuo. Sikuamini. Nilishindwa kabisa kulipa kodi ya chumba. Hivyo Rita akasema mpenzi wake anataka akaishi Dar, wawe karibu, hivyo twende wote. Nilishukuru tukaenda. Rita alikuwa amepangiwa chumba na Sebulo, hivyo tukawa tunalala wote. Nako Dar kukaa kizembe. Nilikuwa tafuta kazi lakini nikawa sipati. Huku Rita ndo ananilisha pesa anayopewa na bebi wake. Japo bebi wake akija inabidi sasa mimi niwapishe wafanye mapenzi we, akimaliza ndo aondoke na mimi ndo naingia kulala. Nilivumilia hiyo life. Miezi mitatu ikapita, Shemu akazidisha kuja. Na wakiingia chumbani wanafanya we, wanalia. Shemu anaongea kimahaba tena kwa nguvu, hata sebuleni huwezi kukaa. Basi natoka nje hata kama ni usiku mwingi. Unakuta naondoka. Hivyo usiku mimi nikawa nakuwa niko nje tu. Mara sasa kaanza tabia kuja kulala hapo hapo sasa. Kwa mimi nikawa nalala kwenye kochi, yani shemeji anakuja kulala pale pale. Utafanyaje sasa? Ndo anayelipa kodi ya chumba na ndiye anayemhudumia shogangu Rita. Kwa hiyo wakilala chumbani mimi nalala kwenye kochi pale sebuleni. Siku moja Shemu alikuja, tukapika pale, tukawa tunaangalia TV, wao wakiwa wamelaliana. Mara Shemu akaanza kumshika shika pale, anaingiza mkono hadi huko kwenye kitumbua cha Rita. Mimi nikaona hapa okay nitoke tu, nikatoka nje. Mara nikasikia anasema hivi, baby, hii hali mpaka lini? Nashindwa kabisa mimi kuwa huru na wewe mpenzi wangu kukuvuruga vuruga mahali popote. Sababu una mgeni, mimi nachoka baby. Aliposema hivyo Rita akasema, baby, P ni rafiki yangu, hana pa kwenda baby. Ana mimi tu. Ah, kwa hivyo unamfuga hadi lini sasa? Sikakuwa yule, kwa nini sasa sitafute bwana mweke ndani? Mimi nakuhudumia wewe. Kwani mimi nimeoa wanawake wawili mimi? Ah, sikiliza bwana. Leo mimi nakutia hapa hapa sebuleni. Hadi kuna kucha tuone sasa atalala wapi. Aliongea yule mwanaume. Nyie, nilijisikia vibaya. Sasa wakati mimi najisikia vibaya, Rita akasema, lakini baby, sasa itakuwaje? Ataenda wapi yeye? Atajiongeza bwana, msichana gani hata mabwana hana. Kwamba siku moja moja wewe anatupa uhuru wa sisi kujiachia nyumbani kwetu. Anaenda kulala huko kwa bwana wake bwana. Hivi baby, mimi sinalipa kodi mimi. Mimi sinalipa kodi. Shida nini sasa? Nini maana kulipa kodi? Kumpangia mpenzi wangu, si ndio? Mimi nachukia sana hizi mambo. Mimi niliposikia hizo kauli kwa kweli nilijisikia vibaya, na baada ya hapo sikumsikia Rita tena zaidi ya kilio tu nikaanza kukisikia pale. Nilikaa pale nje kwa muda mrefu mno mpaka usiku wa manane niko pale. Unajua nilikuwa nawaza niende wapi. Sijui wanakoishi kina mama mdogo.
Waliokuwa wamemchukua mdogo wangu, yani sijui lolote mjini hapo. Nilijikunyata na mvua nayo pia ilianza kunyesha. Nilijibana pale upenuni kama mtoto wa mtaani nye. Maisha haya. Unajua mpaka nikajiwazia, kumbe wale watoto wa mitaani wanaishi hivi eh? Mungu, naomba uwasaidie, uwalinde, uwape hifadhi. Wanateseka mno aisee. Nililia mno hiyo siku. Na ndio siku ambayo nilijihisi kweli mimi ni yatima. Nikawaza kwa nini nisirudi kwetu Bukoba? Baadaye nikawaza narudije tena na ni mbali, nauli napata wapi? Mawazo mengi yalitembea kichwani mwangu aisee. Nikasema kweli Mungu, mimi ni mdhambi sana. Naomba unisaidie, naomba unishike mkono, sina wa kuweza kumuomba. Na wewe ndiye babangu. Naomba uniokoe katika hili. Naomba mwanga kwenye hili giza. Rafiki yangu ananipenda Rita, lakini anayemweka mjini mimi hanitaki. Naomba unipe na mimi maisha hata ya kawaida tu Mungu wangu. Nilisali sana. Mvua ilipokolea nikaona mlango pale unafunguliwa. Rita katoka akasema, dia ingia ndani, mbona mvua inanyesha sana uingie? Nikasema naingia dia. Naingia, wala hapa nilikuwa hata sinyeshewi. Nilizuga hivyo, lakini Rita aligundua, alinifuata akanikumbatia. Akasema naomba unisamehe mpenzi. Najisikia vibaya sana na mimi jamani, sijui hata nifanye nini, na huyu ndiye anayetuweka mjini my dear. Nikasema sikiliza Rita, wala tusijali mpenzi. Wewe mimi nakujua na wala tusiwe na wasiwasi na mimi. Mimi na wewe tumetoka mbali, mbona? Rita akaniambia nitaangalia kitu cha kufanya mai. Naomba uingie ndani ulale. Nikasema sawa. Kwa tuliingia pale ndani. Sebuleni palikuwa vuluvalalu. Rita yeye akaenda chumbani, mimi nikapanga pale sebuleni vizuri kisha nikalala. Nilipata kausingizi kakali mno na ndoto ilinijia. Ndoto ambayo ilikuwa inanitia moyo, lakini niliwahi sana kuweza kuamka. Nikaandaa pale chai na kisha nikaoga, nikavaa, nikatoka huku nikiwa namuomba Mungu nipate kazi. Nilianza kuzunguka zunguka kwenye maduka, nilitembea umbali mrefu nikitafuta kazi mpaka mida ya saa 3 za asubuhi. Ilinikuta mimi nazunguka tu. Na katika mizunguko yangu nikafika kwenye ofisi moja hivi ni kama mambo ya mikopo. Nikakuta pale kaka mmoja anafanya usafi, anafagia fagia. Lakini kulikuwa kuna upepo, makaratasi yalikuwa yanarudi. Basi akienda huku makaratasi huku yanarudi. Mimi nikaenda pale kumsaidia, nikaokota yale ya nyuma nikayakusanya. Akanitazama, akacheka, akasema mambo. Nikamwambia poa. Asante bwana kwa msaada. Unajua yamenitesa haya. Nikamwambia hata usijali kaka, niliona ndio nikaona okay nije nikusaidie. Unajua hizi kazi za kike hizi, sisi bwana hatuziwezi kabisa hizi kazi. Aliposema hivyo mimi nikacheka. Akasema hapa sasa niache ubishi, nitafute tu mdada wa kunisaidia hizi kazi unajua. Mimi kusikia hivyo nilipiga mpaka na magoti nikamwambia kaka tafadhali naomba uniajiri mimi. Natafuta ajira nahangaika sijapata kwa muda mrefu kaka, nakuomba. Yaani nilijikuta naongea huku nalia, chozi linanitoka. Yule kaka akasema hapana, hebu nyanyuka dada. No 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 no. Nyanyuka bwana tafadhali. Nyanyuka, nyanyuka. Hapo alinishika mkono na kuninyanyua. Mimi nalia kweli kweli. Akasema njoo ndani huku. Usilie bwana tafadhali, hebu njoo. Mimi hapo machozi hata hayakuacha kutoka. Nikaingia ndani. Ilikuwa ni ofisi kubwa tu nzuri tu kusema ukweli. Ina dawati pale la secretary na kiofisi cha boss cha kioo. Hapo kwa secretary kuna kompyuta nzuri, meza na kiti cha kisasa. Na kuna viti vizuri vya wateja kwa pembeni kulikuwa kuna ofisi. Ni nzuri, sio kubwa sana, lakini imepangwa kisasa. Akasema kaa hapo dada. Kweli nikakaa. Yeye akatoka, mimi nikabaki pale. Nilikuwa na sali. Nimebana pale mikono na sali vibaya mno. Yule kaka akamalizia pale kuzoa ule uchafu na kisha karudi. Akaniambia una elimu gani? Mimi hapo nikatoa vyeti kwenye bahasha nikampatia. Yule mkaka akanitazama akasema, kumbe una degree sasa. Mimi nitaweza kweli kukulipa wewe. Nikamwambia kaka, nipe pesa yoyote tu. Angalau nipate kujikimu na kujiweza kununua vitu vidogo vidogo. Na hali mbaya sana kakangu. Sasa yule kaka akanitazama akaniambia unaishi wapi? Nikamwambia. Yule kaka akasema okay sawa. Mimi nataka kuwa mtu kama, yaani nataka mtu ambaye atakuja kuwa kama secretary, lakini atakayekuwa ananisaidia sana hapa, maana mimi niko peke yangu na huwa nina mambo mengi. Kwa hiyo nataka mtu mwaminifu, maana haya ni mambo ya pesa hapa. Mimi najishughulisha na kukopesha na ni taasisi yangu ya mikopo hii. Nakopesha watumishi na watu wenye hati za umiliki wa vitu mbalimbali. Japo wewe utakuwa unafanya unanisaidia katika mikataba na maandishi. Zaidi ya pesa natoa mimi mwenyewe. Nikamwambia sawa kaka. Naomba nikulipe 150,000. Maana ofisi yenyewe hii haina muda sana dadangu, bado haifanyi kazi vizuri. Nategemea ukianza tu nisaidie mawazo, tuitangaze na kisha tuwe tuko juu zaidi.
Ha, hey, 150,000. Niliona bingo, nikamwambia kaka, nitajitahidi kwa moyo wangu wote. Na okay sawa. Mimi naitwa Frank, sijui unaitwa nani? Nikamwambia mimi naitwa Paris kama ulivyoona katika vyeti. Basi yule kaka akanipa mkono, akaniambia karibu Paris. Naomba ujaze huu mkataba basi. Jamani, nilishukuru Mungu. Unajua sikuamini, yani nimepata kazi leo hii hii na leo hii hii nasainishwa na mkataba. 150,000 niliona ni kubwa mno kwangu, maana sikuwa hata na shilingi 100. Nilisoma mkataba wake ulikuwa ni mzuri tu, nikajaza pale maeneo alikuwa anataka nijaze na kisha nikampa. Akatoa kopi hapo hapo, maana alikuwa na mashine ya kopi. Kisha akanipa mimi mkataba wangu original, yeye akachukua wa kwake. Na imani huna mahali ambapo unapawahi. Nataka nianze kukufundisha kazi. Nikamwambia mimi sina kabisa kaka, niko tayari kuanza kazi leo leo sasa hivi, yani niko tayari. Akasema sawa basi, nitakuwa na kuhudumia chakula cha mchana na nauli ya jioni, si sawa? Nikamwambia asante sana boss. Akasema okay sawa. Kweli alianza pale kunifundisha kazi za kufanya. Nilikuwa namsikiliza kwa umakini mno. Nisipoelewa namuuliza. Pale kwenye msisitizo naandika kwenye kidayari. Maana alikuwa amenipatia. Alinifundisha mpaka mchana. Aliagiza pale chakula cha mimi na yeye, tukala na kisha akaendelea pale na mafunzo. Mara akaja mteja. Mimi nilimkaribisha vizuri tu na kuanza pale kumpa utaratibu wa mikopo yetu. Mteja alikuwa ni mkaka, alifurahi huyo. Akawa ananisikiliza kwa umakini mno huku anatabasamu. Nilimuonesha pale chati ya viwango vya mikopo. Maana yote alikuwa ameshanielekeza Frank. Na muda huu alikuwa yuko pembeni yangu tu, alikuwa ananitazama. Mteja yule akaonesha pale kutokupenda vile vigezo vyetu, lakini nilimueleza kwa kumbembeleza mpaka akajaza mkataba kwa ajili ya kuweza kupata mkopo, na kisha huyo akaondoka. Frank akaniambia, "Ese, wewe una kichwa chepesi, una mbinu na ubunifu. Wewe tutadumu sana mimi na wewe Paris. Karibu sana Frank Enterprises." Jamani, nilijikuta na tabasamu nyie. Basi mafunzo yaliendelea na wateja wakawa wanakuja, na waelekeza pale na wajazisha mikataba, wakiondoka naingiza pale taarifa kwenye kompyuta, maana nilijua matumizi, nilisoma chuo na nilielekezwa pia, na watolea kopi, nilifundishwa na Frank. Alibaka jioni wateja nilikuwa nimeshahudumia wateja kama watano. Hiyo siku Frank alinipa 10,000 kama nauli, akaniambia sikiliza, yani kesho wahi mapema Paris, sawa? Nimefurahi sana utendaji wako wa kazi. Utakuta funguo kwa mlinzi, sawa? Nikamwambia sawa boss. Niliondoka hapo huku nikiwa na tabasamu, nilipanda daladala maana wakati nakuja nilitembea, na niliposhuka nikanunua samaki na viungo, maana unga na mchele vilikuwepo, nikaenda kwa Rita. Nilipofika tu nikakuta kama kawaida Rita na bibi wake wanaangalia TV. Tena wamelaliana, nikawasalimia. Shemu hakujibu. Rita akasema ulikuwa wapi dia siku nzima jamani? Nikamwambia nimepata kazi. Hey, we wapi? Nikamwambia mitaa ya Mwenge. Hey, jamani hongera dia, sehemu gani? Nikamwelekeza na kumuonesha pale mkataba. Akauangalia kisha akasema, we pesa mbona ndogo mtu na elimu yako? Nikamwambia bora huu dia kuliko kukaa tu nyumbani. Hey, hongera mwae mpenzi. Nikamwambia asante. Umbeba nini humo? Nikamwambia nimbeba samaki. Ah, bora bwana utupikie bwana. Nikasema okay sawa shemeji. Niliingia pale nikaanza kupika, nikapika vizuri sana wali samaki, na kisha nikaenda kuoga na kuvalia huko huko bafuni. Maana chumba changu mie ni ndo sebleni pale walipo wao walikokaa wanaangalia TV. Na ndo wapenda nao wamekaa, mimi nitafanyaje? Nikarudi pale nikaandaa. Tukala, wakaendelea kukaa kama kawaida. Shemu alianza pale kumshikashika mwanamke wake, anamtia vidia, anamtia tia mavidole mpaka huko chini huko kunako. Mimi nikaona okay, sio shida, nikatoka. Usiku mwingi wakaingia chumbani, mimi nikaingia sasa ndani nikalala. Niliwahi kuamka kama kawaida yangu, chai ndipo kazini. Kwa nilianza kazi rasmi, nikawa nawahi nafanya kazi zote na usafi, na kila siku napewa nauli sio 10,000, lakini inategemea, siku nyingine napewa shilingi 3,000, siku nyingine 2,000, tukiwa na wateja wengi 10,000. Wiki mbili zilipita. Huko nyumbani ni vituko, Shemu anaishi pale pale, na kama kawaida wanaanzia sebleni wanaenda kumaliza chumbani. Nilikuwa naumia na nilichoka sana, maana nilikuwa sipumziki sana. Na tulibuni mbinu za kibiashara, tukawa tunafanya matangazo mpaka kwenye redio, tukaweka riba ya chini kidogo kuliko wengine. Hivyo tukawa tuna wateja wengi mno. Siku moja bosi alikuja asubuhi akasema, Paris, leo niko hapa mwenyewe. Naomba shika hii pesa, nenda kanunue nguo kidogo nzuri nzuri utakazokuwa unavaa ofisini. Unajua umeshakuwa sura ya ofisi. Samahani, sio kwa ubaya, ila unatakiwa upendeze. Hivyo nenda kanunua nguo kisha jitengeneze na nywele, yani wake yani upendeze. Nikamtazama bosi Frank nikamwambia asante sana bosi. Hapo niliona kabisa bosi aliona sina nguo, sina viatu, nywele kila siku twende kilioni na zinafumuka fumuka.
Kwa hiyo kama gentleman, kama mwanaume hawezi kukwambia mbona mchafu mchafu, mbona anakupa tu la matumizi afu anakuambia fanya hiki na hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo nilimshukuru mno. Akaniambia leo naomba tumie siku hii nzima kufanya upendeze, sawa? Nikamwambia sawa boss. Ila kesho wahi sasa. Nikamwambia sawa boss. Kwa hiyo niliondoka kweli, nikaenda makumbusho, nikatafuta pale mitumba grade 1 mikali, nikanunua suruali za kutosha, magauni makali, maana kuvaa tu mimi nilikuwa najua. Nikanunua sketi, blouse za kutosha. Bosi alinipa pesa nyingi kuliko hata mshahara wangu. Nilinunua pale na viatu vya mitumba vikali, pochi nini, nikamchukulia na shoga yangu na Rita, na kisha nikaenda saluni nikasuka rasta za mabutu. Nilichelewa kumaliza. Nilipomaliza ilikuwa ni majira ya saa 4 za usiku. Japo nilimpa taarifa shoga yangu Rita, akasema sawa. Kwa nirudi nyumbani nikakuta pale mlango umefungwa kwa ndani. Nikagonga kukawa kimya, nikagonga tena kukawa kuko kimya. Nikaenda dirishani, dirisha la Rita, nikagonga, nikaita dia dia, nimerudi. Mara nikasikia pumbavu. Ilikuwa sauti ya Shem. Mara nikasikia kishindo. Sijui aliruka kitandani, mara mlango wa sebuleni ukafunguliwa pale, Shem akatoka akiwa na kiboxer tu kile kidogo kidogo kabisa. Akasema una shida gani wewe mshenzi? Unagonga kama unataka kubomoa mlango? Na usivyokuwa na adabu unakuja kugonga dirishani. Wewe una tatizo gani wewe? Yaani umehifadhiwa hapo, unaamua kurudi muda huu, wewe kama nani yani? Wewe ndo mwenye nyumba? Wewe unadharau, si ndio? Wewe umetoka huko na mibegi mibegi yako, kumbe umesuka, una pesa eh? Kwa nini usiende kupanga? Unatusumbua sumbua tu hapa, unakuja kuja usiku. Yaani mwanaume niko ndani, wewe unakuja usiku unagonga gonga tu dirishani. Sasa shemeji wakati ananiwakia, rafiki yangu Rita akaja akasema, baby, aliniambia atachelewa. Hebu naomba usimsemee hivyo bwana wewe. Au wewe unataka kunipanda kichwani wewe sasa hivi? Huyu sikiliza. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba unamtetea huyu rafiki yako ndo bora kuliko mimi, si ndio maana yake? Sasa sikia, simtaki huyu hapa. Na kama unapinga basi mimi ndo naondoka na utajua utaishije. Nataka uchague Rita, uishi na mimi au huu mzoga wako huu. Rita hapo machozi alimtoka. Nilikuwa najua kiasi gani anampenda mwanaume wake. Nilijua kabisa ananipenda pia na mimi. Ila hii ilikuwa ni ngumu kumeza. Kusema ule ukweli, nilimwonea huruma. Oya wewe Rita, chagua bwana. Unakaa kimya kumaanisha nini? Rita hapo ilibidi anitazame kwa huruma huku akiwa analia na mimi nilikuwa nalia. Akamgeukia mpenzi wake akamwambia, samahani sana. Huu unayemwona hapa ni zaidi ya rafiki, yani ni zaidi ya rafiki kwangu. Nimetoka naye mbali sana na ni yatima. Ameshapitia mengi sana. Hana mtu duniani zaidi yangu mimi, hivyo samahani nakupenda sana lakini sio. Hapo nilijua Rita anachotaka kukisema. Alitaka kunichagua mimi amwache boyfriend wake. Sikutaka ifikie huko, nikamwambia asanteni kwa kila kitu Shemu, asante kwa kunistiri muda wote huu. Rita bwana, mimi nina kijikazi sasa hivi naweza nikapata sehemu ya kuishi, usijali. Mimi naenda. Rita kaniita Paris jamani. Mimi nikamkumbatia nikamwambia taratibu, wewe ni ndugu yangu. Kesho tutaongea kwa amani. Najua unanipenda Rita na najua ulitaka kunichagua mimi Rita. Asante sana, wala usijali. Niligeuza pale na mifuko yangu ya nguo nikaanza kuondoka. Shemu alimvuta Rita ndani maana alikuwa analia mno kama vile kafiwa, akaingia naye ndani. Akabamiza ule mlango. Mimi hapo nilikuwa na shilingi 5,000 tu mkononi. Maana nilinunua nguo na mboga na pia nikajua kabisa pa kulala si papo. Mwisho wa mwezi labda ndo niangalie kichumba cha kuishi. Sasa ndo imetokea kutokea haya. Yaani kama ningejua jioni itakuwa hivi basi haya manunuzi, saluni na kila kitu nisingefanya. Sasa niende wapi jamani? Nilitoka pale nikiwa sina hata pa kwenda. Niliwaza nimpigie bosi lakini kanifaa. Hivi nianze tena kumpa mizigo tena? Jamani. Eti sina pa kuishi na kaka watu wamekuwa ni mwema mno kwangu. Hapana, sifai kufanya hivi. Nikawaza sana, shilingi 5,000 naenda nayo wapi? Hakuna loji ya bei hii la, hakuna. Niende wapi na hii mizigo? Si nitaibiwa mimi. Niliwaza sana, nikaona okay, bora niende mitaa karibu na ofisi sasa. Shida funguo sina, nifanyaje? Antena duka pale pale. Basi nikapanda daladala huyo mpaka kazini kwangu. Nilikuta pale mlinzi akasema, vipi dada, mbona umekuja muda huu na mizigo vipi? Mlinzi huyo alikuwa kidogo age imeenda, umri umeenda. Nikamtazama nikamwambia, bwana mimi nimekuja kukusaidia kulinda. Akasema, sidhani. Mbona macho yamekuvimba kwema kweli huko ulikotoka? Mlinzi aliponiuliza hivyo nilishindwa kujizuia, nikaanza kulia. Mlinzi alinipa pole na kuniambia pale, naomba niambie, labda naweza kukusaidia.
Basi nikamsimulia pale mlinzi. Akasema, mjukuu wangu, pole jamani, kwa nini usimpigie bosi wako? Anaweza kukusaidia, mbona anakusifia sana? Nikasema bosi amenisaidia sana mimi mpaka muda huu unaponiona amenisaidia yeye. Siwezi kuongeza tena matatizo. Sasa utafanyaje? Na mimi babu yako, mke wangu ni mkorofi, kila siku ananiambia mimi natembea na tubinti tubinti, kwa unaogopa hata kukupeleka, maana huwa ananipiga sana. Nikamwambia babu, hata usijali, leo tu tutalinda hapa wote, kesho mimi nitajua nini cha kufanya. Kuna ndugu yangu mimi nitawasiliana naye na atanisaidia. Hapa sina hata pesa, ningekupa ukalale hata guest. Nikamwambia usijali babu, wewe nipe tu story tu na masimulizi ya enzi zako, mimi nitakuwa sawa. Huyu babu akanitazama akasema, basi Mungu akusaidie mjukuu wangu. Una moyo mzuri sana wewe. Huwa ni mcheshi na unaheshimu kila mtu bila kujali kazi yake. Na kuombea sana. Nikamwambia amina babu. Basi alianza pale kunipa stori zake za ujana. Babu alikuwa ni muhuni kweli, yani nilicheka mno. Tulipiga sana story, mimi nikasinzia usiku mwingi, nikaja kuamshwa pale na babu. Ilikuwa ni majira ya saa 12 kasoro za alfajiri. Akasema, amka mjukuu wangu, ujiandae. Nenda kanawe uso bafuni kule mnakotumiaga kule mchana ili ukae sawa. Nikamwambia okay sawa babu. Kweli nilienda, sikuwa hata na mswaki maskini. Nikanawa tu, hata mafuta pia sikuwa nayo. Nikaona okay nioge tu. Nikaoga, nikabadili tu nguo, nikavaa zile za mtumba sasa, suruali pamoja na top na sandals. Nilipendeza mpaka babu akasema, umependeza bwana. Nikamshukuru babu. Mida ya saa 12 sasa alfajiri, babu aliweza kuondoka, mimi nikabaki pale huku nikiwa nimeficha mifuko yangu, nimeficha jirani na ninakochomeaga mabox na makaratasi. Bosi alifika pale, alinikuta akanitazama kwa muda na kisha akasema, wow, umpendeza mno. Jamani, kumbe ulikuwa unauficha uzuri wako Paris wewe. Sasa hapo unaifanya ofisi ipendeze zaidi. Mimi nikacheka pale. Nikamsalimia, akajibu huku bado akiwa ananitazama kama vile ananikadilia. Nilijitahidi kuwa na furaha. Kumbe hapo hata pakulala usiku wa leo nilikuwa sijui nakwenda kulala wapi. Alifungua ofisi boss na kisha mimi nikaingia na kuanza usafi. Nilipanga ofisi na kufanya usafi na kisha nikamaliza. Nikaenda kwa mama muuza supu. Nikaagiza pale supu ya ng'ombe na chapati kwa ajili ya bosi wangu. Nikalipia pale kahela kote nilikobakia nako. Nikampelekea boss. Boss alinitazama akasema, asante sana Paris kwa kunijali. Shingapi? Nikamwambia usijali boss, nimeshalipia hiyo. Akasema, jamani Paris, umenunulia leo? Nikasema ndio boss, asante sana kwa kunijali. Najisikia vizuri mno. Ah, usijali, unajua wewe unanifanyia kazi nzuri sana Paris. Unastahili yote na mengineo mazuri yajayo. Uendelea tu kuchapa kazi kama hii ofisi ni ya kwako. Usifanye kazi kama umeajiriwa, sawa? Nikamwambia sawa boss. Mara wateja wakawa wanakuja sasa. Niliwahudumia sana mpaka mchana, hata muda wa kupumzika sasa sikuupata. Aliondoka mteja wa mwisho majira ya saa 7 za mchana. Muda wote bosi alikuwa yupo naye anawahudumia. Lakini mwishoni alitoka kidogo. Kisha akarudi wakati ule mteja afanyaje akiwa ameshaondoka. Akafunga pale milango ya kioo, kisha akasema hebu twende mahali mara moja. Nikamwambia sawa bosi. Nikaeka pale vitu sawa, nikatoka naye. Tulienda mpaka kwenye gari yake, akasema upanda, nikapanda. Akanipeleka sehemu fulani hivyo anauza chakula. Akasema agiza chakula. Jamani, nikawa naona aibu. Bosi Frank akaniambia agiza chochote unachojisikia, kula Paris, sawa? Nikasema sawa bosi. Lakini kumbe nilikuwa naongea hapo machozi yananitoka alafu mimi sijui. Bosi alinipa kitambaa kisha akaniambia hebu ngoja. Ngoja nikuagizie. Akaniagizia pale chipsi na kuku mzima. Yeye akaagiza ugali na samaki sato. Mhudumu akaenda kuleta pale. Bosi akaniambia Paris, kwa nini kuna vitu unapitia na uniambie? Mimi hapo nikashtuka. Nikamtizama bosi huku najifuta. Akasema nimesikitika sana unakuja kulala nje ya ofisi wakati mimi nipo. Hapo sasa mimi nikashangaa, ina maana babu ukamwambia au babu kanichoma eh? Lakini bosi Frank akaniambia Paris, ofisi yangu ina kamera kwa nje. Nilikuona ukiwa na babu na ukalala pale. Unaweza kuniamini na kuniambia nini kimekupata? Hebu naomba tuongee kama marafiki sasa na sio mtu na bosi wake. Mimi nilimtazama kusema kweli. Kwanza alikuwa na uso wa huruma sana bosi Frank. Nikajikaza nikaona nimsimulie jinsi ilivyokuwa. Aise, pole sana. Hivi dunia kuna watu bado wako hivyo kweli? Na dunia leo hii Inavyozunguka hii. Leo naweza kukukuta wewe, kesho akamkuta mwingine. Hivyo hawajui watu tunahitajiana sana. Maana hawezi kujua wewe utamsaidia wapi. Kama ndio hivyo bosi. Okay, sawa. Unaweza kunipa historia yako kwa ujumla? Natamani kujua umetokea wapi, umezaliwa wapi, hadi akakukuta hayo ulikokuta. Nikasema ndio, naweza nikakwambia. Hapo nilimsimulia kila kitu bosi wangu, mpaka kuhusu zile mimba nilimwambia ukweli. Bosi Frank akaniambia pole sana. Pole sana na changamoto. Hayo yote ni maisha Paris. Muda huo nawazungumza na bosi, msosi ukaja, tukanyamaza pale. Alipoondoka mhudumu akaendelea. Bosi akasema sikiliza sasa. Nimefanya utaratibu wa mahali pa wewe kuweza kuishi Paris. Na nimepata mitaa pale pale ofisini, utakuwa unatembea tu na ni chumba sebule, sawa? Asante sana boss, nashukuru. Wewe nifanyie mimi kazi nzuri tu. Sitokuacha upate shida mama. Asante sana boss. Sasa nitakupa pesa kidogo ukanunue godoro na mashuka na mapazia, sijui umenielewa? Kisha tutaona yatakayoendelea hapo mbele ya safari. Sawa. Kula kisha tuende ukapaone. Sawa boss Frank, Mungu akubariki mno. Asante sana jamani. Wala hata usijali. Kweli nilikula lakini sikumaliza nyama. Nikaomba pale nifungiwe na kisha tukatoka na bosi mpaka kwenye hiyo nyumba. Palikuwa pazuri, japo choni cha nje, lakini vyumba ni vizuri sana. Vya hadhi kusema kweli. Nilishukuru mno. Akanipa pesa nikaenda kununua pale godoro na mapazia na mashuka, nikapeleka, kisha nikarudi ofisini. Nilipiga kazi jioni, nikabeba pale mafuko yangu nikaenda zangu kwangu, huku bosi akiwa amenipa pesa shilingi 20,000. Jamani, nilimshukuru mno bosi wangu. Rita yeye hakunitafutaga hiyo siku. Lakini mimi nikamtafuta na nilimuomba aniagizie nguo zangu na tu vitu nilivyokuwa nimetuacha kwake. Rita akasema sawa, atamtuma bodaboda kesho. Lakini hakuongea tena kitu. Mimi nililala kwa amani hiyo siku kwangu kwenye godoro, sio kwenye sofa. Mpaka nikataka kuchelewa kuamka bila hata ya alarm kuweza kuniamsha, basi ningepitiwa kabisa na usingizi. Kwa maisha yalianza hivyo, kila siku bosi alikuwa ananipa pesa ya kula na ninashukuru Mungu. Zingine nilikuwa natunza. Nikaona okay, acha nianze kununua sasa tu vyombo tu kupikia. Na mwisho wa mwezi ulipoweza kufika, bosi alinipa 200,000 na sio laki na nusu tena. Nilimshukuru. Nikaongeza pale vitu vyangu nilivyokuwa navihitaji vya ndani. Nilimpa wazo la kuuza pia vinywaji baridi hapo ofisini, hata na karanga pia kunogesha ofisi, wateja wakija wakiwa wanasubiri huduma basi wanunue. Bosi akasema nitakuletea friji, ila hizo bidhaa nunua wewe, hiyo ni biashara yako Paris. Nikamwambia asante bosi, nitafanya hivyo. Kweli bosi alileta pale friji. Mimi nikachukua akiba nikanunua soda nikaanza kuuza. Na karanga pia nikirudi nyumbani nazitengeneza, alafu naenda nazo ofisini. Kabiashara kaliitika bwana. Wateja walikuwa wananunua mno. Wateja wengine wakawa wananunua soda sana, soda baridi. Wakataka na maji. Nikamjuza bosi akaniambia weka. Nikawa naweka, ila tu zingatia usafi. Nikasema sawa. Nilikuwa najipigia pesa, japo pesa ya kula na nauli kama kawa ni juu ya ofisi. Nilizidisha ukarimu na ucheshi kwa wateja. Nilikuwa naenda bandika pale matangazo ya ofisi ya bosi sehemu mbalimbali, wateja walikuwa wanakuja sana. Miezi miwili ilipita, nimejijenga angalau kwangu. Na ninapiga kazi, na hapo bosi alikuwa ananikubali na alikuwa ananipa bonus mara kwa mara. Bonus ya pesa ni kama zawadi ya kuweza kusaidia biashara inapofanya vizuri. Kiukweli nilimshukuru na kuzidi kumheshimu bosi wangu, ambaye naye alikuwa ananiheshimu vibaya mno. Nilipendeza, nikanawili vizuri sana, huku nikiwa sitaki kabisa kuwa na mahusiano ya kimapenzi. Nikisikia mwanaume sitaki hata kusikia kudadadeki. Siku moja bosi aliwahi tukafanya kazi, lakini mida ya saa 4 za asubuhi aliaga akasema kwamba anaenda benki. Nikamwambia okay sawa bosi. Alitoka, mimi nikabaki pale na hudumia wateja. Wakaondoka wote, nikabaki peke yangu. Nikiwa pale nikawa najaza kwenye kompyuta. Mara mlango ukafunguliwa. Aliingia mdada mmoja hivi mzuri mweupe hivi, alikuwa na mshepu. Nikamwambia karibu. Yule dada alinisonya akaniambia mshenzi wa tabia ya malaya, unamkaribisha nani? Ni huyu? Mimi kwanza nikashangaa, mbona anatukanwa? Nimefanya nini? Nikamwambia samahani, unaongea nini? Unaongea na mimi au? Yule dada alisogea jirani akasema mpumbavu nini? Unadhani naongea na nani hapa? Wewe mwizi wa mabona za watu eh? Makubwa. Hujui nilishangaa. Huyu mdada akasema, hivi nilichokukosea nini we mshenzi mpaka unanitesa mimi hivi?
Yaani Frank kila siku anakuwa na wewe, anarudi usiku wa manane. Shida yako nini kwangu we binti? Umekuja kufanya kazi au kuharibu ndoa za watu? Sasa mimi nimeona nije mwenyewe nikufuate, maana mimi ni mke halali wa Frank. Nasemaje, toka hapa, potea, sitaki kukuona hapa ofisini. Umefukuzwa kazi, nenda kafanya umalaya wako kwenye ofisi zingine, mshenzi nini wewe? Sasa mimi nikasema jamani, mimi sitembei na bosi, mbona? Mbona tunaheshimiana? Nyie, yule dada alinizaba kibao iko, akaja upande wangu akachukua pale kipochi changu akakirushia nje, akasema toka, unisikii malaya mkubwa nini we, toka nimekwambia. Nikasema jamani, mimi sitembei naye mbona? Yule dada alinishika akaniambia mimi ndo mke wa Frank. Nakwambia huna kazi, toka nimekwambia. Hapa kana nisukumiza mpaka nje, watu wakaanza kushangaa. Kafanya umalaya wako huko. Sio kwa mume wangu mimi, shetani wewe mwenye mapembe. Wewe unajiona mzuri, si ndio? Kwa nini usitafute bwana wako akakuoa? Hapo umeyakanyaga. Na nakwambia uje ukikanyaga tena hapa nakwambia nitakumaliza. Jamani, mimi nilihuzunika mno. Mbona mimi sijafanya kitu chochote? Sasa akaokota tena kipochi changu akakitupia barabarani. Kisimu changu cha kitochi kikatoka bado kwenye pochi, maana ilikuwa kwenye pochi. Gari likapita pale shwa. Kisimu akitamaniki. Mimi niko pale, watu wanashangaa tu, nilikosa nguvu. Nikajikuta nimekaa chini. Watu wakakonyezana pale, wengine wanacheka vibaya mno. Nyie, haya maisha haya. Kiukweli nilijisikia vibaya sana. Nililia sana. Maana yani hapa mimi nilikuwa nasingiziwa. Huyu mwanamke aliona nini mpaka aseme kwamba mimi natembea na bosi? Mbona bosi ananiheshimu sana mimi? Jamani, nilijua nimetulia hapa, kumbe bado nina safari ya mahangaiko. Sikuwahi kujua hata maisha ya bosi kama kaoa, maana tulikuwa hata tuongelei hayo mambo ya mapenzi kabisa kabisa. Yaani maisha binafsi tulikuwa hatuongei, zaidi tu alikuwa ananishauri tu kwamba niwe makini na wanaume wanaonitaka wasije kuniharibia maisha. Leo hii nakuja kudhalilika hivi mimi kwa kitu ambacho kweli nasingiziwa. Sawa, basi acha mimi niondoke. Kwa hiyo nilijikaza pale nikanyanyuka. Sasa dada mmoja anaitwa Hawa, anauza duka la jirani pale, akaja akanisaidia, akaniambia nyanyuka, pole mwaya dia, nikamwambia asante. Akaniambia simama. Simama nikakuokotee pochi pamoja na laini yako my dear. Mimi nilisimama, lakini nilikuwa namuuliza Mungu, yaani namuuliza moyoni mwangu, nini hasa hatima ya maisha yangu? Hawa aliokota pale vile vitu vyangu na kisha akaniletea. Akaniambia pole, simu hii hapa imevunjika mno. Kila kitu kiko kivyake kivyake. Nikamwambia nimeona dia. Jamani, unachokipitia mpenzi pole, maana na mimi yaelewi kunikuta kama hayo. Nilipewa kesi ya kusingiziwa mpenzi, nilidhalilishwa, nilichaniwa nguo na mke wa bosi wangu na rafiki zake. Nikamwambia Hawa pole. Akasema nilishapoa. Nilivyokuona hivi nimeumia mno. Sijai hata kuona una mahusiano na bosi wako, mbona mnaheshimiana? Au wewe uko naye kweli? Nikamwambia na kuwa pia my dear, bosi hajawahi hata kunitongoza wala hata kunionyesha zile dalili ya kwamba ananitaka kimapenzi. Zaidi ya kazi na ananiheshimu kama mdogo wake. Sasa niliposema hivyo Hawa akasema kumbe. Sasa dia sikia, wala hata usilie. Kwa sababu hayo mambo sio ya kweli, umesingiziwa. Lakini haya ya kudhalilika yanapita. Wewe ulikuja da kutafuta maisha? Nikamwambia ndio, nilikuja kutafuta maisha. Akasema umesingiziwa na umeonewa, nachoweza kukushauri fanya kweli. Nifanye kweli? Akaniambia bosi wako na pesa, wewe fanya kweli ili ukae mjini, mkomeshe huyo mshenzi. Sikakusingizia, pita naye. Mimi nikamtazama Hawa. Mara nikasikia Paris. Paris. Hapo nilikuwa naitwa. Nikageuka. Mungu wangu. Sikuamini. Bwana, usikose sehemu ya 4 na ileta hivi punde. Kaa hapo mkao wa kula sasa hivi. Baada ya masaa mawili matatu hivi utaona nimeachia kipande cha 4 leo leo, na nitaweka hapo kwenye comment, utaona nimekwambia sehemu ya 4 hii hapa, isikilize. Bwana, kuletea sehemu ya 4, usikae mbali na Ankojay Simulizi. Kwa sasa niseme asante na kwaheri.